Kuwekelea mkono, mimi siwezi kuwekelea mkono kwa maana kuna nguvu in laying of hands.
Mpaka Mungu
Hata washirika wangu nawaambia usikubali mtu yeyote kuwekelea mkono, hata kama unasikia ako na nguvu kiasi gani. Kwa sababu gani? Wakati unawekelewa mkono, yule ambaye anakuwekelea mkono, kile kitu ambacho ako nacho ndiye atakupea. Sasa niambie, kama mtu ni mganga.
Ongea na mtazamaji wetu moja kwa moja, labda asiseme mwana Enoch alikuwa anakatazia hata wasiwekelewe nini.
Wacha nikwambie, mshirika yote ambao unamjua Mungu, ambao unamtambua huyu Yesu, sio kila mtu atakuwekea mkono. Watu wengine wanaweza kuwa wamebeba maroho labda ya waasherati, akuwekelea mkono, hayo roho ya waasherati inafanya nini? Inaingia ndani yako. Na we sio mwasherati, lakini unashtukia uasherati umefanya nini? Umeanza umeingia ndani yako. Ufunuo, hata mimi niling'ang'ana sana. Kwetu jina hilo Masese, babu yangu alioa wake wangapi?
Sita. Oh, wawili, wawili.
Alioa wake wawili.
Mbili.
Baba yangu akaoa wake wawili, na wote hawaelewani.
Wake mbili. Mbili. Wake hawaelewani.
Wake hawaelewani.
Wake wanaelewana kweli.
Mango zangu zote ambaye nawajua wake wangapi?
Mbili.
Ni mmoja tu aliponea. Na mimi nikaona hii kitu, kuna wakati tuliingia kwa ndoa tukaona tunaanza kusumbua mpaka naambia mke wangu, hata ukicheza naweza fanya nini?
Wewe.
Kuna wale kwa familia yao labda mtoto akisoma zaidi darasa la 7 ama class 4.
Ama class 4.
So akifika pale amefanya nini?
Wanasema alijikasa. Hiyo ni ukweli kabisa, hiyo ni ukweli.
Ameisha. Watu wanasona ni kawaida, familia yetu wafanye nini? Hawaenendi zaidi hapo, lakini ni altars zinashikilia maisha yake.
Kidogo tu, kwa familia yenu kuna mtu ambaye anaonekana kwa TV? Ninaona wewe umekata sana hiyo uhusiano. Wewe sasa utakuwa unahubiri mpaka nje. Wewe umekata sana. Wewe umefanya kitu. Umeomba sana. Ako na?
Ako na radi.
Oh.
Alipewa radi ya kumchunga maisha yake. Aliniambia hivyo. Ako na radi.
Pastor, niko na radi.
Kanamuuliza unasemaje? Niko na
Ukashinda ni sheng radi.
Ashaka mzee kwa anaanza kuzungumza sheng siku hizi. Aliniambia by the way kuna koti fulani alikuwa nayo. Na hiyo koti ilikuwa imekaa sana, yani haikuwa ioshwa. Alikuwa ameifa na hiyo koti angekosa kuifa. So kwa koti kwa kola huku alikuwa kuna vitu alipewa. By the way watu wanapewa. Hata kuna watu wako kanisani wako na tufitu, lakini wacha tuwache hiyo kwanza.
Haya.
Walipiga siku ya kwanza.
Haya.
Niliassume ni kama sikusikia maneno vizuri. Siku ya pili, basta, kujeni nyumbani, msafanye nini?
Pastor hana transport. Wewe unasikia umeomba umechoma radi ya wenyewe, msatembei.
Msatembei. Kujeni nyumbani, basta.
Siko. Nilienda leave. Hey, ukawa busy.
Sasa nikashangaa hapa nilichoma vitu ya wenyewe. Na hizo vitu zimefanya nini?
Zimelipuka.
Zimelipuka kwa mzee. Hata wewe ungefanyaje? Mimi nilisikia bado sauti inaniambia niombe.
Si uende. Wewe mchungaji.
Ilichukua siku ngapi kuomba kama wanapika? 3.
Kama wanapika simu.
Walikuwa wamempeleka rifaro wakaambiwa huyu sio mgonjwa. Hiyo mambo mnaweza malizia nyumbani. Hasa kusikia mambo hivyo.
Mchungaji, hii ni ya mchungaji. Hii ni ya mwenye alisababisha. Na watoto anasema baba alikuwa mzuri, huyo msichana akasema niliowapeleka nyumbani, mkaombea baba. Ndio hii sasa.
Labda ni ile hakusema, lakini ndani yake labda anasema
Hiyo hata unajijazia tu kama ni wewe.
Hiyo unajijazia kama mchungaji. Hapa umeenda kuharibu ngome za wenyewe. Ngome zimefanya nini?
Zimelipuka.
Zimelipuka kwa mwingine. So nashukuru Mungu kwa maana tulipanga.
Siku ya kwanza hukwenda. Ya pili Ukwenda.
Sikuamini kama hiyo mambo ilitendeka hiyo.
Ya tatu wanamzungusha kwa hospitali imeshindikana.
Hospitali imeshindikana. Hata wakambeba kwa pikipiki, exhaust ikachoma mguu mpaka ikaingia ndani. Mzee afanye nini?
Asikii.
Asikii uchungu. Kufika wakati wanashuka ndio wanaona exhaust imefanya nini? Imekwama kwa mguu.
Imechoma mguu. Oh.
Sasa kufika huko, kuna siku tulipanga tukaenda.
Kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji, uko tu pale unatazama unasema siku ya leo iko nini? Kumbuka tu ni ndani ya Dr. LJ Media. Tuko studio na ndani ya studio nimeweza kupatika tu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, niko na mgeni. Wacha ni kuarifu tu kidogo, ni mchungaji, na mchungaji nasema tu karibu.
Asante sana.
Karibu ndani ya Dr. LJ Media. Hapa ndio ndani ya studio.
Nimeshukuru sana kuingia katika studio hizi.
Hapa ukifika hapa, hii ni meza ambayo wachungaji mahali umekalia hapo ndipo wachungaji wanakalia hapo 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 kabisa.
Haleluya. Nashukuru sana kujumuika katika studio siku ya leo.
Karibu sana.
Hakika ni jambo la kufurahisha na Mungu azidi kuinua hii studio zaidi na zaidi.
Na kwa jambo lote wanasema tunamtanguliza Mungu kwa maombi. Kwa hivyo mchungaji, utakuwa unatuanzishia kipindi kwa ombi. Itakuwa ni vizuri.
Amen. Wacha tuamini tunapoomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya uwezo wako tena jioni ya leo, na kushukuru kwa sababu ya mawasiliano ambayo tutakuwa naye katika nafasi ambayo umetuwepea Jehova. Naamini Bwana kwamba unatangulia hata yule ambaye tazama Jehova, naamini kuna mambo makubwa ambayo utamtendea. Asante kwa sababu unatangulia ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Vizuri sana. Ukianza na majina.
Mi kwa majina naitwa Ian Masese na nimeokoka. Mi ni mchungaji.
Wewe ni mchungaji.
Mi ni pasta, lakini pasta sio ya muhimu sana. Ya muhimu ni kwamba ni mwito tumepewa. So sipendi kujitambulisha kama pasta fulani fulani kwa majina yangu sasa hasa ni Ian Masese na ni
Lakini mpaka ukiwa na kitambulisho ya kusema mchungaji, unaanza na kusema tu mimi ni mchungaji, inakuwa ni vizuri. Mbona uhofie kusema wewe ni mchungaji?
Sio hivyo. Unajua saa zingine unaweza kujitambulisha mchungaji, watu wengi wamekosea. Unapata mtu akijitambulisha anaanza doctor, reverend, bishop, apostle fulani. Sasa majina yake watu watakuwa wamesahau kwa sababu ya mataito mingi. So mataito saa zingine zinaweza kukosea. So
Lakini kama sasa wewe ni mchungaji, tunasema ni mchungaji, hatuwezi sema ati wewe utakuwa umekosea. Ni vizuri tu. Unasikia tu yeye mwenyewe anasema. Umesema Pastor nani?
Pastor Masese.
Pastor Masese.
Ama Ian.
Pastor Ian ameweza kufika. Ian ni rahisi kutamka kama kwangu nikisema Pastor Ian itakuwa ni rahisi kwangu. Najua hii ingine inaweza kuwa ni nzito kidogo. Kumbuka mpenzi mtazamaji tu, mchungaji ameweza kufika na ameweza kujitambulisha vizuri sana ndani ya Dr. LJ Media. Kumbuka tu kutufuatilia katika mtandao wetu tu kama kawaida kwa kuandika jina Dr. LJ Media, ni utakuwa unapata, huwa napatika kuwa na wachungaji kama siku ya leo, na tutakuwa tunapata mengi zaidi. Pastor.
Yes.
Pastor, ulianzia wapi?
Upasta nilianzia baada ya kuoa. Mimi mbeleni watu walinitambua sana kama mcheza kinanda mzuri. Hata wengi wakaniambia, wewe naona mambo yako sio mbaya, ukiendelea kucheza keyboard vizuri hivi, kuna mahali utafika.
Wewe ni ulikuwa ama wewe pato ni mcheza kinanda?
Huwa bado ni mcheza kinanda.
Wewe pato ni mcheza kinanda.
Lakini nashukuru kwa maana kuna mmoja alitambua nilikuwa na hiyo kipawa, nilikuwa na mwito. Na mara nyingine ni vizuri pia wakati unapata mtu mwenye anaweza kusaidia kujitambua kwamba kuna kipawa fulani iko ndani yako na inatakikana usimame kwa njia fulani, inatakikana uende hivi.
Kutambua.
So mimi kwa hata kufikiria kwangu sikuwahi fikiria kama nilikuwa na mwito kama huo.
Mimi nataka mtu atambue kipawa changu.
Na nilishatambua.
Mtu kutambua kipawa. Mtu nani huyu alitambua kipawa?
Ni bishop wangu.
Bishop aliweza kutambua. Akakueleza nini? Ninaona kuna kitu ndani yako ya nini? Aliweza kutambua aje?
Kuna wakati tulikuwa tumeomba sana, si tulikuwa tumependa sana kama huduma. Ni ile sijasema, lakini nitasema huduma wangu. Tumekuwa na maombi sana. Ni huduma ambayo imewekwa misingi yake kwa maombi. So wakati mmoja tukiwa tumeomba sana, tumekesha sana, ndiposa akaniita akaniambia, wewe Masese, naona kuna kitu cha Mungu ndani yako, na Mungu anataka kukutumia ili ulete watu wengi kwake.
Ndani yako.
Si ati umeitwa tu kucheza keyboard, lakini kuna mwito wa Mungu ndani yako.
Ndani yako.
Nikakuwa nimeshangaa kidogo, kwani kuna mwito ndani yangu, na vile watu nikienda kila mahali wananiambia Masese uko sawa sana kwa hiyo kinanda. Na mimi nikafika mahali nikatosheleka, hasa hata sikuwa na shughuli.
Kinanda.
Wakati nilikuwa
Hukuwa na maneno mengine ya uchungaji ya sasa.
hata nikicheza kinanda mimi sikuwa mtu muombezi kama wale keyboardist wengine tu. Kwa maana wewe lazima uende ukifinya hapo watu wafurahie, si umemaliza kazi yako.
Unamaliza.
Kazi imeisha hivyo.
Kama kuna kitu kidogo anakufinyia unatoka.
We hapana.
Ni kazi, ni kazi.
Hiyo sio kazi. Unaona mtumishi mzuri. By the way, nashukuru Mungu kwa maana hata kucheza kinanda ni kumtumikia Mungu. Lakini wakati utaitisha ulipwe, na kuambia tayari ushalipwa, hakuna kitu kingine utatarajia. So mbele za Bwana ukitumikia na watu wakulipe, usitarajie tena malipo mengine. So ni kutumika na Mungu mwenyewe ndiye atakureward. Sorry kwa kutumia Kiingereza.
Tumia tu hiyo maneno kwa sababu inaruhusiwa tu, kulingana pia na masomo.
Asante sana.
Tumia tu, usikuwe na wasiwasi kama unaweza changanya changanya. Unajua watazamaji wetu pia ni watu wanaelewa kimombo vizuri sana.
Wasomi, tunashukuru wajameni.
Ni wasomi. Hiyo ni vizuri tu. Kumbuka mpenzi mtazamaji, nao unasema huyu maneno mengi.
Amen.
Kumbuka nilisema tu mwana Enoch, kama utaka tu nirudie, nesa rudia mara ya kwanza, mara ya pili. O mwana Enoch ndani ya studio ako na mgeni. Mgeni ameweza kujitambulisha vizuri sana. Nyumbani wewe, familia nyinyi ni wachungaji ama iko namna gani?
Nyumbani nikiangalia tu familia yetu, walimu ndio wengi, lakini mchungaji sijasikia.
Walimu wako nayo damu ya uchungaji. Walimu.
Walimu kwetu, walimu ni wengi sana. Lakini uchungaji si ni mimi.
Kwa kusaliwa kwenu kama wewe ni namba ngapi?
Mimi ndio namba 2 kwa vijana.
Kwa vijana.
Kwa vijana mimi namba 1. Kwa sababu unajua katika culture yetu tunasema mimi ndio mkubwa, lakini kuna dada yangu alafu mimi namfuata.
Aha. Oh, kuna katika culture
Culture sasa mimi ndio mkubwa.
wewe ndio mkubwa.
Lakini hiyo culture sio muhimu sana kwa maana
Sasa wakati wa maisha yako, labda tu mzazi pia ni mchungaji ama bado?
mzazi sio mchungaji.
Wazazi wako ni watu wameokoka ama ni watu tu kama kawaida?
Nashukuru Mungu kwa maana sisi hata kulelewa kwetu tumelelewa katika familia ya watu ambao wamemjua Mungu. So kwa familia tumelelewa tukimjua Mungu kuanzia utotoni.
Watu wenye wamelelewa kwa familia zenye wamemjua Mungu wanakuwa wasumbufu sana.
Wapi? Hakuna usumbufu.
Usumbufu sana. Inakuanga namna gani?
Sio usumbufu.
Shida inakuanga wapi?
Labda ni mtu alikumisguide ama alikuelezea information ambaye haikuwa halisi. Watu ambao wamelelewa katika maisha ya Ukristo ni watu ambao wako na misingi thabiti.
Au watu nasikia hata kuokoka ni ngumu, anasema mimi nikisaliwa nilikuwa ndani ya kanisa, mimi ni damu yangu ni kanisa, hata nikitembea tembea kanisa. Alafu unakuta hata kwa kukiri, wewe ulikiri ya kwamba maneno ya kuokoka wewe mwenyewe na kinywa chako wewe mwenyewe.
Naam. Kwa maana Biblia inasema kwa kinywa mtu atakiri na kuamini ndani ya moyo wake ndiposa ampokee Yesu. Unajua wakati tumelelewa katika familia ya watu ambao wamemjua Mungu, so inafika mahali unaanza kujitambua.
Ujitambue mwenyewe, ujitambue wewe mwenyewe.
Unafika mahali unaanza kujitambua mwenyewe.
Mwenyewe.
So kwa maana wokovu ni wa mtu binafsi. Unakiri kwa kinywa chako na unapokea wokovu.
Oho. Wasasi walichukuliaje sasa ukaenda nyumbani, labda unaambia sasa siku hizi mimi maneno ya kufinya finya kinanda kidogo nime upgrade, mimi sasa ni mchungaji?
Hata hawako wanajua kama mimi nafinya kinanda kwa mara ya kwanza, hata hivyo hawakujua.
Hata wakujua.
Lakini wakati nilitembelewa na mzazi wangu mama, akasikia ni pastor siku hizi. Alishangaa sana, pastor?
Labda alichukuliaje jambo hilo?
Hakufurahia kidogo, alisema sasa kazi ya upasta utalishaje familia na upasta?
Aya, hapo sasa, hapo sasa.
Unajua labda alikuwa amesikia.
Mama hakujua kuna fungu la 9 ama
Wewe wacha. Na hapo ndio watu wanakosea. Katika mwito,
Mama hakujua kuna mama.
sikia, katika mwito hatuitwi kuangalia kile ambacho financial benefit, hapana. Hapo ndio watu wengi wanakosea, na ndio maana unasikia saa hizi kuna
Yeah.
makanisa mingi zimefunguliwa kama biashara. Mtu amekosa kazi, anaamua kazi option B, labda nimekosa kazi, naamua anatembea wakati amechoka.
Aha, inakuwa ni option. Mtu anatembea anaangalia neno liko hapa, neno linasema
Asema na neno liko hapa, neno linasema.
anakuambia neno linasema leta kitu.
Na umesikia wengi wakisema, kwa maana Biblia inasema katika hizi nyakati zetu ni nyakati za hatari sana.
Nyakati za mwisho.
Tunaambiwa kwamba watu wengi watakuja kwa jina la Yesu na sio wa Yesu. Na tunaambiwa kwamba wataonyesha ishara kubwa sana, watateremsha moto, lakini moto wenyewe sio wa Yesu. Na wanasema kwamba watasanya watu wengi kwa upande wao, na si ndivyo inaonekana? Kuna mahali pengi tunasikia watu wanasema Mungu amesema toa 20,000 shida yako ishe, na
Unajua hata kitambo wakati wa Farao tulikuwa pia na wakati Musa anafanya miujiza nyoka, pia kulikuwa na wengine walifanya nyoka.
walikuwepo.
Sasa hiyo maneno tunaona wakati tunaona sai tukikumbuka ile pia tunaona hii mambo yote inaingiana. Sasa mama akasikia mtoto wake ameingia kwa hiyo itara. Mama hakufurahia.
Mama hakufurahia.
We uliwahi muuliza mama, mbona hutaki hujafurahia jambo?
Mimi kwa mawazo yangu
Mimi naona mama yangu akisikia ni mimi ni mchungaji anafurahi sana. Mbona mama yako hakushabikia kitu kama hiyo?
labda ni ile vile alikuwa ameona wachungaji wengi vile wanafanya. Sasa kaona mtoto nimemlea kwa njia ya kumjua Mungu, na sasa ameingia katika hii idara.
Yeye hakujua huyo mchungaji ndiye alilea huyu mtoto.
Sasa ameingia katika hii idara. Sasa sio atapotea, kwa maana ameona watu wengi wakiwa wachungaji vile wanafanya nini? Vile wanafanya.
Wanafanya.
So lakini nashukuru Mungu kwa maana alifika mahali akaelewa. Nikamwelezea ni mwito, sio kujiita. Kuna mwito na kuna watu wanajiita kama wale ambao nimekuambia, mtu anakaa mahali anaona nimekosa kazi, nimekosa pesa, wacha
Sema miaka 7 kiatu inaisha, wacha nikaa hapa kwa mlango.
nifungue. Wacha nifungue huduma hapa, ning'are ng'are na watu hapa, nikiwaambia wataniamini. Na kweli ukiangalia wale watumishi wa kweli, watu wengi hawapendi kuambiwa ukweli. Na ukipata mahali penye mtu anaweza kusema kwamba kuna kitu fulani na fulani inaweza kutenda, ama kuna watu wengi hata wanakuja wananiambia kwamba katika uchungaji, by the way, kuna challenges. Kuna watu wengi unapata wanakuja na kuambia, pastor, nataka unifanye nini? Uniangalilie mambo yangu. Sasa kama kuna mtu
Ng'ombe yangu ilipotea. Nikipoteza kitu ni kupigia simu niangalie ni mbaya.
sasa ni mbaya sana. Kwani mimi ni muonaji?
Lakini sasa
Hii ni mtumishi tu, nimeitwa kuleta kondoo kwa Mungu, sio kuona.
sio kuuluku.
Sio kuonea watu. Ukipata mtu anakuja kwako anataka umuonee, kumaanisha kuna mahali amekuwa akitembea akionewa. So hata wewe anaona wewe unaweza kuwa muonaji mwingine, lakini mwenye anatumia Biblia, unaona
Kwa hivyo mtu anaweza confuse akafikiria wachungaji wamefanana.
ni hivyo. Na watu wengi wamepotea kwa maana
Nini uliweza kufanya ndipo mama akaweza kuridhika kuona ya kwamba hakika hii maneno ya uchungaji si mbaya?
ni baada ya kuona matunda ya wokovu ambayo vile tumekuwa tukikaa. Najua mama aliona kwamba labda hii kazi ya Mungu mtoto akiingia familia itasurvive namna gani. Lakini baada ya kusisitiza nikamwambia Mungu, sasa ndaenda niombe.
Aha.
Mungu, wewe ndio nakutegemea. Wewe ndio unaweza fanya hao watu wabadilishe nia zao. Na hakika wakati tumeomba sana, Mungu ametutendea.
Ukaambia Mungu asikuaipishe.
Asiyeniaibishe. Kwa maana Mungu sina ametuita. Na anasema yeye ndiye aliyeanzisha kazi nzuri ndani yetu. Na yeye mwenyewe ndiye atakayefanya nini? Atakaye ikamilisha. So hata kazi ambayo Mungu ameanzisha kwa hii studio, yeye mwenyewe ndiye ataikamilisha.
Mungu mwenyewe.
Mungu mwenyewe ndiye atakukamilisha. Yeye ndiye anajua mwisho wako kabla ya mwanzo wako. So hiyo ndio jambo ambayo nilikuja nikagundua kuna yule ambaye ananijua zaidi ya mzazi wangu.
Mm. Mm. Mm.
Na kama huu ni mwito ambaye nimeitwa na Mungu, yeye ndiye anajua mwisho wangu.
Mm.
So sitasikiza hawa, nitasikiza sauti ya Mungu.
Mm.
Na Mungu mwenyewe kwa wakati wake ameanza kutenda mambo yake. Mpaka mama akafika mahali akasema, basi mtoto wangu endelea kuhubiri Injili. Saizi huwa anani encourage, ananiambia endelea kuhubiri Injili, watu wengi wabadilike, watu waokoke.
Mama anaendelea kuunga mkono.
Amezidi kuniunga mkono.
Mm.
Nashukuru Mungu kwa hilo.
Labda mama ni kama mama alipitia challenge sana kwa maneno ya uchungaji. Ama hukuwahi fuatilia ujue nini hapo?
Sikuwahi fuatilia, lakini niliangalia
Mm. Mm. Na labda baba naye alisema namna gani?
baba yuko.
Oh.
Baba yuko, aliaga kitambo. Sasa tumelelewa na mama.
Uh-huh. Umelelewa na mama. Aha.
Tumelelewa na mama. Sasa siwezi
Sasa mama ni kama alikuwa anaona sasa huyu kijana labda ndio atakuwa mwenye anasaidia wenzake. Sasa ameingia kwa maneno mengine, ndio ilikuwa inawapea off mama.
labda ndio ilikuwa inampea hofu, lakini nashukuru Mungu kwa maana hata familia yetu kupitia yale maombi niliomba, nilimwambia Mungu, kwa maana nimeamua kukutumikia, hata familia yetu Bwana uibadilishe.
Mm. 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 Mm.
Na by the way, hata sisi tumelelewa kwa maisha ambayo hata mtu ungeambiwa haungetamani kuishi maisha yale. Kwa maana baada ya mzazi baba kuaga, tulipitia maisha ya ugumu sana.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nashukuru Mungu kwa maana saizi Mungu amebadilisha.
Mm.
Kuna wakati nilienda mlimani kaomba, nikamwambia Mungu, Mungu nataka ubadilishe mandugu zangu wote. Kwa maana mimi ndio mkubwa, wananiangalia mimi vile ndafanya, hata wao wafanya nini?
Mm. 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 Wafuate.
Wafuate hiyo mwigo wangu.
Mm. Mm.
So niliomba Mungu nikamwambia Mungu, badilisha maisha ya hawa watoto wetu.
Mm.
Hiyo ndio ushuhuda ambaye niko naye.
Mm.
Baada ya kuomba Mungu hivyo, ndugu yangu mwenye ananifuata aliingia college ambayo kazi ambayo anaifanya haihusiani na hata college yenyewe.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Alifanya accountant, lakini saizi amesimamia kampuni kwa sababu ya yale maombi ambayo niliomba.
Mm. Maombi, maombi, maombi.
Na nilimwambia Mungu, mama wakati mwingine nilimtembelea, nilimwambia Mungu kuna wakati atabadilisha maisha yenu.
Mm. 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 Mm.
Yes, naweza kosa kukujengea, lakini kuna mmoja atakujengea.
Mm. Atachenga.
Na ndugu yangu mdogo akachangamuka.
Mm. Mm.
Labda mama akakumbuka ile ujumbe nilimwambia lile, akaanza kuona huyu kijana kuna mahali ambao
Ile neno ambalo ulimpea. Mm. Kwa hivyo hata kama ni kunena, kuna mambo ambayo umenena kwa familia yenu na yameweza kutendeka.
sure yametendeka mengi sana.
Mm. Kuoa sasa, wakati ulioa kama umeingia kuwa mchungaji ama bado kama ulituelezea wewe ni mtu wa kuchanganya changanya hapa masauti sauti. Ulioa kama uko namna gani?
Si kuoa kama niko mchungaji, nimekuwa mchungaji baada ya kuoa.
Baada ya kuoa.
Baada ya kuoa ndio wakati tumeingia kanisa sasa, nimeoa nikaingia kanisa la mke wangu.
Aha. Mm, mm, mm. Mm, mm.
Ndio mahali pale ndio bishop wangu anaitwa Boniface, lakini namshukuru sana alipogundua kwamba huyu ako na mwito ndani yako.
Mm, mm. Mm, mm, mm. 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 Msalimie kidogo huyo bishop kwa vile unaweza sahau wakati tunaendelea na mambo ingine.
Bishop, mahali penye huko tunashukuru sana Mungu kwa sababu ya maisha yako.
Mm. Bishop, unaona tu matunda yako ndio hii.
Wewe ni mtu wa ajabu, na Mungu azidi kukuinua ulee watu wengi, kwa maana sio mabishop wengi wanaweza inua mtu.
Mm, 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 mm. Mm. Mm.
Wengi akiona kwamba mtu ako na gharama ya Roho Mtakatifu huwa anahofia.
Mm. Anafinywa.
Anakufinyilia chini na kuambia sasa, kuanzia leo hii wewe sitaki nikuone kwa haya madhabahu.
Mm.
Kuna wengi, by the way, kuna watu ambaye ni baba na kuwa baba ni mtu ambaye ako na uwezo wa kulea.
Mm. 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 Mm.
Na mababa ni wachache sana kati ya wale wachungaji ambaye wanalea kondoo.
Mm.
So kuwa baba, nashukuru kweli.
Mm.
Huyu ni baba wa kweli, kwa maana alitamani huyu ambaye ameona neema ndani yake ainuke. Na mara mingi huwa alikuwa anatuambia anatamani tuinuke kumuliko. Na hata mimi huwa naangalia kwamba nikilea watoto wangu natamani wainuke kuniliko.
Mhm. Mm. Mm. Kukuliko.
Kwa sababu gani?
Mm. Mm.
Huyo mtoto akija, mtu mgeni akija ulize huyu mtoto ni wa nani?
Mm. Mm. Mm.
Atasema ni wa baba fulani.
Mm. Mm.
Na kama wa baba fulani, nani ataonekana kuwa na nguvu kuliko Mwingine.
Mm.
Ni baba amelea mtoto ambaye ako na nguvu zaidi.
Mm.
So hiyo baba ndiye atapokea hiyo shukrani. Kwa sababu gani?
Mm.
Ye ni a strong father, kwa maana ame raise a strong child.
Hiyo ni vizuri sana. Wakati umesema maneno ya kuoana, nani kati yako na mke wako aliingia kwa kanisa la mwingine? Najua hiyo pia tunapatana na changamoto kama hiyo. Unakuta ni kijana anaambia msichana uchunge na kanisa langu, msichana anamwambia uchunge na nani hapo? Ni vizuri kupata.
Ajua sasa ni kuelewana.
Mlianza acha mkaelewana hapo. Nani aliingia kwa kanisa la mwingine?
Ni kuelewana baada ya kuoana, baada ya kufanya ndoa, wale tulifanya
Mm. Mlifanya harusi?
harusi.
Mm.
Mimi nikaonelea hapa kuna kile kitu ambacho sijakiona cha kawaida, kwa maana mahali penye nilikuwa siwezi taja kanisa, labda inaweza kuwa shida.
Mm. Mm. Usilitaje, usitaje kama mambo mbaya usitaje. Kama mambo mazuri taja. Unajua watu wanapenda kutaja tu mambo mbaya peke yake, mbaya. Taja zuri tu.
Kuna mahali watu hawezi
Mm. Kama walikupea kapasha, taja tu. Najua mahali papasha hapo sasa ndio utaona ukikanyakia. Mm.
Hakuna cha bahasha.
Mm.
Unajua kuna kila kitu ambacho labda mimi nilikuwa nimekwambia nimeishi kuwa mcheza keyboard, lakini wakati nilitembea kanisa lao nikaona kwamba ni watu ambaye wanaomba sana, maombi sana, na walikuwa wakiomba kwa lugha zingine.
Mm. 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 Mhm.
Nilikuwa natamani lugha, niliambiwa ni lugha za mbinguni, na hata mimi nikatamani hii lugha ya mbinguni inapatikanaje?
Eh.
Kwa maana mahali penye nilikuwa labda watu hawakuwa wanaomba sana, labda ungeomba kwa ndimi hayo lazima washe wakushughulikie.
Mm. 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 Wanasema wewe.
Unakuja hata sio wewe unatolewa nje, kuja hapa nje, hii mambo gani unaleta hapa?
Mm. Ah. Ah.
Kwa maana ni kitu, kuna dini, kuna wale ambao wamejazwa na ujazo wa Roho Mtakatifu.
Ah. Mm. Mm. Mm.
So nikaona hapa ni mahali pasawa.
Wewe ulikuwa unafika saa ingine unaingia kwa roho. Unaanza kuomba kwa ndimi, unatolewa nje.
Sasa by then hata sikuwa nimejazwa by then, ni kitu ambayo nilikuwa natamani wakati niliingia pale.
Mm. Unaona tu kwa kijana kanaenda kanapotelea mahali, wewe hii tabia mbaya, hii kelele, hiyo ni kufinyiliwa. Ukaona hapa hapana.
Nikaona hapa by then sikuwa nimejazwa na huyo utakaso.
Hapa. Mm.
Niliona wale vile wanaomba, hata mi nikatamani.
Mm. Mm.
Kwa maana kama mtu anaweza omba hata 1 hour non stop, na wewe unaomba yenye umezoea ni kuomba tu dakika 2, umeangalia.
Mm. Eh, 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 eh. 1 hour. Eh. Mtu anaweza omba 1 hour non-stop.
Si unaomba non-stop 1 hour ukisaidiwa na usaidio wa Roho Mtakatifu.
Eh.
Kwa maana tunaambiwa kwamba sisi wenyewe hatujui jinsi gani ya kufanya nini, ya kuomba, lakini Roho Mtakatifu hutuombea kwa kuugua kusioweza kuelezeka.
Ya kuomba. Mm. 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 Mm.
Na hayo ndio mambo ambayo nilitamani.
Mm. Mm.
Sasa kama kuna mtu anaweza kusaidia katika uombezi wako, akusaidie kama ulikuwa unaomba for 1 minute, akusaidie, akuongezee, akuongezee.
Mm. Mm. Anakuongezea, anakuongezea. Yaani unapata hii maombi inakuja tu yenyewe, si ati ya ku.
Maombi inakuja yenyewe, si ati ile ya kulazimisha.
Na kama wakati huo sana unaombea nini? Naombea huo unaombea nini sana sana? Ama unakuta nini huwa inakuja sana inakwambia uombea nini sana inakuja kwa maombi mrefu kama hiyo?
Wakati mwingi unaweza kuwa unaombea mambo mengi.
Mm.
Wakati mwingine unajua sio kila wakati maombi sio kama kitu ambao utafika mahali ugram kwamba leo nitaomba hii, nitaomba, nitaomba hii.
Mm. Mm. Mm.
Ukiongozwa na Roho Mtakatifu atakusaidia kuomba kulingana na ule wakati.
Inakuja yenyewe. Mm. Mm.
Ni nini hicho ambacho anataka uombe kwa sababu yake?
Mm. Mm.
Labda kwa mfano unaweza kuwa uko hatarini na unasikia tu ndani yako uombe ukikatana na hatari fulani.
Mm. Mm. Mm.
Labda ni kwa familia yako, unaweza stukia, unaweza kitu unaweza kuja.
Mm. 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 Mm.
Unajua kuna watu wengi wanazungumziwa na Mungu lakini hawajui wanafanya nini.
Mm.
Huwa wanazungumziwa na Mungu.
Mm.
Kwa mfano hata nikuuliza
Mm. Mwana Enoch, mwana Enoch, mwana wa Enoch.
mwana wa Enoch.
Eh, eh, eh.
Mwana wa Enoch, mwana wa Enoch.
Mm, mm. Wa Enoch, eh.
Nikikuuliza saa zingine unaweza kuwa unataka uko unaenda safarini, ukifika kwa stage unataka kupanda gari fulani, lakini unasikia kitu inakwambia hii gari usipande.
Mm. Mm. Ah. Mm, hii hapana. Mm. Hii hapana.
Na wewe ukiinsist unafika mbele, labda gari yenyewe inafanya nini?
Mm, mm. Mm.
Inapata accident, alafu unaanza kuambia watu hata mimi nilisikia kitu hiki.
Roho ilinikataza. Mm.
Sio roho, sio wewe mwenyewe unajizungumzia.
Mm, mm, mm.
Wakati mwingi watu wamezungumziwa na Mungu, lakini bila kujua kwamba ni nani, ni Mungu anawazungumzia.
Mm. Sasa unamaanisha watu wanapishana na hiyo masungumuzo inakuwa sana.
Huo inakuwa sana.
So ni vibaya kupishana na hiyo dhamira inakwambia, unasikia kakitu kana usipitie njia, ni heri kutii.
Ni heri kutii.
Ni Mungu.
Ni Mungu huwa anazungumza. Mungu ako na njia mingi za kuzungumza na watu, ni kwa sababu hawajafundishwa ama kwa sababu watu hawajajitolea kwa Mungu.
Sisi tunajua Mungu anazungumza tu na wachungaji. Sasa sisi pia
Hawajameni.
unaanza kuniambia ni kasauti nasikia si pengine naogopa tu kupitia njia kuna mtu wa kunidai hiyo njia. Nikipita mwaneno katanidai. Unaanza kuona hii.
Hiyo sio ni roho huwa anazungumza.
Ni roho.
Utasikia sauti ndani yako ya upole inakwambia hapa penye unaenda
Mwana Enoch, usipite njia hiyo.
sio sawa. Lakini pia kuna sauti mbili. By the way, huwa tunapishana. Kuna sauti nyingine nakwambia after all hapa si ndio umekuwa ukipita, enda.
Ni ndi njia.
Na watu wengi wamefuata hiyo sauti. Nimeshukuru Mungu kwa maana
Wewe sema tu hakuna kutoka.
Mungu alizungumza. Na nikasikia ile sauti. Na ndio maana nikaona hapa mahali penye nimesikia watu wakiomba hivi, hapo ndio mahali penye nitaingia. Hata mimi nitamani hii lugha, niombe kwa hii lugha, kwa maana niliambiwa siri moja kwamba kwa hii lugha ambayo tu ya maombi kuna kitu kimoja ambaye niliambiwa na nikatamani zaidi kwamba shetani haielewi.
Haya.
So inampata kwa surprise. Kuna mambo mengine hata naweza kuwa na kuombea, lakini kuombea kwa Kiswahili labda nataka wacha na shetani kusikia.
Shetani anasikia.
Wacha tuseme kwa mfano, sisemi wewe ni hivyo. Labda nakuombea mwana wa Enoch, kuna roho fulani ako naye, Baba iondoe ndani yake, na amesikia.
Ni roho mbaya, roho mbaya.
Hata kabla hujamaliza maombi unaweza pokea kwa vingine kwa
Hiyo naye hiyo naye kofi utapata. Hiyo. Kama unakuja unaomba unaona huyu mwana Enoch, Mungu ona, vile tunaongea hivi na kuna chai kwa flask pale. Naona ngoja, ngoja mchungaji, mchungaji. Kwa hivyo mchungaji, familia unasema wewe uliweza kukubaliana na maneno na kanisa ambalo mke alikuwa na mkajiunga huko.
Nilikubaliana na tukajiunga huko.
Kwa hivyo mtu anaangalia ni nini, vile watu wanashiriki matendo yao ni mazuri na kuchatiliana. Muliweza kuchatiliana?
Tulijadiliana. Na hiyo ndio kitu ambayo watu wengi wamekosa.
Sio kusema tu mwanaume ameshindwa amejiunga na kanisa la mama.
Hiyo sio kushindwa.
Oh.
Unaangalia sauti ya Bwana. Hata kuna watu ambao wanaweza kuwa ndani ya maisha yako na labda Mungu anaweza taka uwawache. Na wewe unakwamilia, unaona sasa nikiwacha huyu itakuwaje?
Uondoke. Uondoke. Hiyo nakubaliana na wewe. Hiyo
At least nashukuru.
hapo. Sasa mke wako wakati mlioana akaona wakati maneno ya piana hapo imeendelea, akasikia sasa unapewa kazi ya uchungaji. Alijihisi namna gani? Akakueleza namna gani?
Mke wangu kidogo hakukubaliana nayo. Lakini baada ya muda
Mama huku akubaliani, mke wako naye amekuja pia.
unajua sasa ni ile tabia ambayo ilikuwa imeendelea kwa hii kizazi chetu. Kwa maana watu wengi wamekuja kwa mwito wa upasta, lakini yale matendo ambayo wameonyesha yamefanya watu wengi sasa wanajumulisha.
Mke naye pia anaona tena, ai huyu mwanaume labda akauliza sasa mimi sikutaka hii.
Tena hapa
Changamoto hapo ukafanya namna gani?
ni maombi.
Ukaingia tena maombi.
Hiyo ni siri kubwa ambayo imenisaidia sana, ni maombi.
Unawacha mke hapo unaenda kuomba.
Wakati mwingine unaweza kumwambia mnaomba pamoja. Kama hata kubaliana, unaweza omba kwa kimoyo ama unatoka. By the way, mimi
Na hata akiona mchakubaliana ni unaomba sasa atasema wewe na unachofanya hapa kama ninakuuliza maneno hiyo unachofanya unaomba. Changamoto kama hizo uliweza kupatana nazo?
lakini changamoto kama hizo kidogo bado, kwa maana pia wakati uko na Roho Mtakatifu atakupea hekima.
Kwa hivyo uliomba ukaambia Mungu akaweza kumshawishi.
Nikaomba nikaambia Mungu kwamba asungumuse pia na yeye. Unaona, wakati mwingine unaweza kuwa umepewa mwito, lakini kumwelezea itakuwa ngumu.
Ni ngumu, ngumu.
Lakini wakati utaomba na Mungu amzungumzie, ataanza kuangalia kweli hapa ni ukweli.
Mke wako mko na watoto ama bado?
Nashukuru tuko na watoto wawili, kijana na msichana.
Yaani umematch kijana na msichana.
Asio kumaji, ni neema tu ya Mungu.
Ni neema tena ya Mungu. Si ya tena uliomba.
Ni neema tu ya Mungu. Mambo mengine
Mwingine aka ama bado?
Kwa hivyo salimia salimia kwanza mke na watoto, asiseme mchungaji umefika kwa studio unasema maneno yako, unasema story yako, mwana Enoka anachangamka pale, kutusalimia tu peke yake.
Hapo wenye wako saizi. Pokea salamu sana.
Salamu.
Mke wangu anaitwa Purity na watoto wangu wa kwanza anaitwa Joshalin na wa pili anaitwa Prince Marlin.
Hey, hao ni wa Afrika.
Hawa ni Waafrika. Unajua saa zingine
Majina
nilijua lazima utaniuliza hilo.
ya kizungu kizungu hivyo.
Majina, unajua nilikuja nikagundua mahali kuna majina tuliitwa na haya majina yametuletea shida. Kuna watu wao uliitwa mtu fulani alikuwa na mashida yake, mashida zake zote.
Hata sinaona hata yangu nilipendua nikaweka mwana wa Enoch. Lakini Enoch ni jina mzuri. Enoch tunaona Enoch ni mtu kwa Bible aliweza kufanya kazi ya Mungu. Enoch aliweza kutembea na Mungu.
Anashukuru.
Enoch Mungu.
Hiyo pako pokea katika jina la Yesu.
Kwa hivyo hii majina iko na uzito.
Majina iko na uzito.
Hakika ukitazama tu majina vile umesema sasa, sijui hiyo majina ya kupea watoto wako, wewe mwenyewe unajua maana yake.
Mimi niliwaita majina, sikutaka, si ati nikukataa familia yangu.
Hukutaka kuita watu na watoto majina ya reserve.
Si hata reserve. Sio sikutaka. Unajua kuna vitu zingine kama wazazi tumekosea. Sio kwa sababu tumejua, lakini kwa sababu labda tumekosa yule mtu ambaye atafanya nini? Atatuelezea.
Unakuta tu mtu anaita watoto majina watu wenye walikufa, walikufa, walikufa.
Hata kuna wengine labda wako hai.
Mtu anaweza shtuka nini ameita mtoto kifo. Hii maneno ya majina.
Labda umeita mtu ambao uliita mtoto wako, huyo mtu alikuwa kisirani. Automatically ukiita hilo jina, unaona tabia za yule mtu ndani ya wapi?
Aha.
Ndani ya mtoto wako.
Mtoto anakuja anakuwa kisirani kwako.
Anakuwa kisirani ile hatari. Hata kuna mmoja najua ataangalia hili.
Usiseme jina yake vizuri.
Kuna mmoja ambaye alikuwa analewa sana na alikuwa na rafiki yake, walikuwa chanda na pete, wakilala wakilewa wanafutwa kwa mtaro pamoja.
Na pete.
Na hiyo rafiki yake akafika mahali akafanya nini? Akaaga. So wakati huyo alisaa kijana, akamwita nani?
Akaita yeye huyo rafiki yake.
Akamwita yule rafiki yake, sitaki kusema jina.
Usiseme, sema hata akaita yule rafiki yake.
Akaita yule rafiki yake. Unajua hiyo kijana tabia za ulevi automatically ziliingia kwa kijana pap.
Zinaingiana.
Hiyo kijana amekuwa pastor, akafanya nini?
Oh.
Alikuwa hata college ya upasta, anafika huko anaanza kulewa na ni mchungaji.
Jina.
Jina ambaye aliitwa, baba yake alitamani aone yule rafiki yake ndani yake na anamuona.
Oh, na anamuona? Eh?
So kuna vitu zingine kama wazazi tumeitana, lakini tunaweza kuwa tunakemea vitu ambazo hatuzijui, na sisi wenyewe ndio tumefanya nini?
Mmeanzisha.
Tumeumba hizo vitu ndani ya watoto. So mimi nilifurahia kwa maana nilipata ufunuo, hata mimi niling'ang'ana sana. Kwetu jina hilo Masese, babu yangu alioa wake wangapi?
Sita. Oh, wawili, wawili.
Alioa wake wawili.
Mbili.
Baba yangu akaoa wake wawili, na wote hawaelewani.
Wake mbili. Mbili. Wake hawaelewani.
Wake hawaelewani.
Wake wanaelewana kweli.
Mango zangu zote ambaye nawajua wake wangapi?
Mbili.
Ni mmoja tu aliponea. Na mimi nikaona hii kitu, kuna wakati tuliingia kwa ndoa tukaona tunaanza kusumbua mpaka naambia mke wangu, hata ukicheza naweza fanya nini?
Wewe.
Nikagundua kumbe sio.
Wewe ulianza kusumbua mke ukaanza kumwambia, wewe ndio ulianza kumsumbua ukamwambia hii ni damu ya kwetu. Hii ni damu ya kwetu. Wanaume wanatumia ati damu ya kwetu. Damu ya baba, hii ni damu ya baba.
Watu wengi wanasema damu ya wapi? Hii ni damu ya kwetu, bila kujua kwamba ni maroho ambazo zinatoka kwa nini? Kwa hiyo familia yenu. So wakati niligundua
Maisha ambayo uliona ya wake wawili, ulionaje kwa hiyo maisha wakati mlikuwa mnalelewa?
ni maisha mengine mbaya sana, kwa maana hawakuwa kuwahi kuwa na amani.
Na amani.
Kulikuwa huko ilikuwa World War 2. 2 ilisha, ilikuwa 3. Kwa maana hakuna yeyote ambaye alifanya nini? Alielewana. Vita kila wakati.
So kwa hivyo ukaanza vile ulifika kwa ndoa yako ukaanza kuona kisirani, kisirani, ukaanza kuona hii maneno Ni kama inataka kuandama.
Hata mimi mpaka nilikuwa nafika mahali nawaambia hata by the way, hata wasichana
Wasichana nikitoka tu hapa hata wameningoja hapa nje ama niende niingie.
ni wengi. Hata mimi nasamua, after all hata nasamua ni lete mke mwingine. Nikakuja kugundua kumbe sio mimi nafanya nini?
Oh, unaongea.
Naongea. Kuna roho ambazo zinanifuata. Yes, unajua unaweza kuwa pastor, unaweza kuwa mchungaji mzuri, lakini bila kujikatanisha na familia yako.
Kwa hivyo umejikatanisha na hiyo jina?
Unajikatanisha naye.
We umekata ama bado?
Nimekata kabisa, na ndio naona saizi nimekwambia, by the way nilisahau kuambia, niko na mke mmoja.
Kwa Mmoja. Hiyo ni kujitetea. Umesema saa hii ulikuwa unakuja vizuri, umeanza kujitetea tu uko na mke mmoja. Unajua ulikuwa umekuja vizuri kwenu, babu mbili, papa mbili, mjomba mbili, hii mbili. Wewe saa hii umeniambia umeanza kujitetea, uko na mke.
Gapi?
Hiyo sikuwa nimekuuliza. Wewe mwenyewe umeanza kujitetea. Hapo mimi siko, wewe mwenyewe umesema ngapi?
Mke mmoja.
Mmoja.
Kwa sababu gani? Nilishughulikia yale mambo.
Umeamua ni mke mmoja.
Sio, saa zingine unaweza fanya uamuzi, lakini kabla hujajikatanisha kutoka kwa kizazi chako.
Kwa hivyo umekatanisha aje? Ulifanya aje ukakajikatani?
Kuna by the way tumekuwa tukifundisha na watu wengi wamefundishwa kuhusu altars, ijapokuwa wale watu ambao wamejiita kwa pesa wamebadilisha hiyo injili wakaiweka ni kama biashara, lakini altars kwa familia ziko, madhabahu yako, na kama hautayashughulikia lazima yani mwishowe you'll end up
Hamwezi pata hata mhubiri, hamwezi pata mtu wa Mungu kwa hiyo boma.
atatoka wapi? Hakuna. Kama haya madhabahu yakiinuliwa kwa familia, labda kuna watu ambayo walisema hii familia yetu itakuwa hivi na hivi, na hivyo ndio inakuwa.
Na hivi.
Na hata watazamaji wetu tukiuliza, kuna wale kwa familia yao labda mtoto akisoma zaidi darasa la 7 ama class 4, so akifika pale amefanya nini?
Ama class 4. Wanasema huyu alijikasa. Hiyo ni ukweli kabisa, hiyo ni ukweli.
Ameisha. Watu wanasona ni kawaida, familia yetu wafanye nini? Hawaenendi zaidi hapo, lakini ni altars zinashikilia maisha yake.
Kidogo tu, kwa familia yenu kuna mtu ambaye anaonekana kwa TV? Ninaona wewe umekata sana hiyo uhusiano. Wewe sasa utakuwa unahubiri mpaka nje. Wewe umekata sana. Wewe umefanya kitu. Umeomba sana.
Wako wengi.
Umeomba sana. Umeomba, hii familia, maombi ni kitu. Maombi ni kitu. Ni vizuri sana. Maombi ni kitu.
Tunashukuru Mungu.
Hiyo ni vizuri sana.
Mungu ni wa ajabu.
Labda mchungaji tu, kwa maisha tu, wakati unafanya kazi ya uchungaji, ukaenda mahali fulani wakakukemea wakasema hatutaki huyu mhubiri, mahubiri yake hatutaki. Jambo kama hilo limewahi fanyika kwako?
Halijawahi fanyika, lakini ni kwa sababu nimekuambia tukianza na huduma wetu, hata ukija kama wewe sio muombezi, sioni kama unaweza survive sana.
Yaani unahubiri watu wanasema mahubiri yake tunajua. Anaanzanga hivi na anamaliza hivi. Bila ameanza sasa ni kutuingilia hapa tukutaki. Imewahi fanyika hivyo?
Haijawahi fanyika, kwa maana hata washirika wenyewe misingi, wacha nikusaidie kwamba watu wengi labda ukifika kanisani mpaka washirika wanakugeuka, ni ile misingi ambayo ulioweka ndani yake. Kama mimi washirika wetu ambaye Mungu amesaidia tukue nao wakati huu, nimewafundisha kujiombea. Unaona?
Kujiombea.
Kujiombea. Kwa maana watu wengi, mtu anaweza kuja hapa ameandika list yake kubwa, anasema mchungaji niombee. Na yeye mwenyewe labda anakuambia pastor, hii shida nimepitia sana, nataka hata ikiwezekana funga kwa sababu yangu.
Funga, mimi naenda kula.
Na yeye, si hadi anakuambia funga kwa sababu yangu. Alafu atakuja kesho yake ama baada ya siku 3 anakuuliza, si akuulize umefunga, anakuuliza na Mungu amesemaje?
Ulifunga?
Sasa kama wewe sio mtu ambaye umeweka misingi yako thabiti kwa Mungu, ni rahisi sana udanganye. Labda Mungu sio kila wakati utaomba Mungu azungumuze. Wakati mwingine Mungu anaweza kuwa silent, azungumuzi.
Lakini wewe kwa maana mshirika amekuja,
Mwana Enoka amefika. Mchungaji, nimekupea siku 3. Mungu kasema nini?
Mungu amesema nini?
Wewe uniambia ati Mungu hajazungumza. Nakuuliza.
Hata huwezi kumwambia. Hapo ndio watu wengi wameingishwa kwa mtego. Kwa maana huyo mshirika amekuja kwa sababu unataka umfurahishe, utasema yale mambo ambaye Mungu hajafanya nini? Hajasema. Kama hajasema, mwambie bado tunafanya nini?
Bado tunaomba.
Tunaomba. Mungu hajazungumza. Na huyo mtu atakuwa huru, atajua huyo pastor ameniambia ukweli.
Hajazungumza. Hata pengine alikuwa amejua Mungu hajazungumza. Unajua kuna watu wengine. Au mwambie Mungu amezungumza.
Hata wengine wanaweza amini by the way. Kuna wale ambaye wachungaji yani waumini, wakati mwingine unaweza kuwa unazungumza jambo moja Mungu alizungumza na wakaona huyu mchungaji ni wa nini? Huyu hakika anazungumziwa na Mungu.
Anasema ukweli.
Anasema ukweli. Yes, hiyo moja unaweza zungumza na Mungu alifanya nini?
Hiyo kitu.
Alikuwa ashazungumza. So na yeye aenda aambie mwenzake kuna mchungaji fulani nilienda akaniambia mambo yangu.
Kwa hivyo ni vizuri mchungaji tu kusema tu ukweli.
Ni vizuri ukweli na uwe umesikiza.
Ukweli tu. Sio ati mimi ni mtu akamfuka kako juu. Unataka kunianika na mfuko yangu iko juu. Unianike tu.
Na hapo ndio makosa penye natokea. Sasa unaona vile unamchukulia Mungu wako hata kutendea zaidi hapo. Wakati mwingine unajua mimi napenda saa zingine mimi nakuwa mwalimu, wakati mwingine naweza fundisha.
Eleza tu.
Kuna mtu aliuliza mtoto wake, kuna ndege fulani huwa inapita kwa anga, wakati ikipita inawacha kamstari keupe. Na mtu akauliza, baba akauliza kijana yake, hiyo ndege ni kiasi gani? Kwa maana kijana aliona ikiwa juu sana, alisema hadi hiyo ndege hii hata naweza kushika hivi kwa mkono na ipotelee. Kwa sababu alifanya nini?
Oh. Aliona ni kadogo.
Aliona ikiwa mbali, akaweka ndege ni kadogo sana.
Kadogo.
Kwa sababu ni mtoto, akasema dadi, hiyo ndege hiyo nikishika kwa mkono yangu tu hivi, yaani inaweza toshea kwa mkono wangu. Siku nyingine akapeleka yule kijana airport, akamuuliza, kijana yangu, ile ndege ambayo uliniambia unaweza shika kwa mkono wako ni hii hapa.
Ndio hii hapa, shika sasa. Shika.
Ilikuwa ndege ambayo inaweza beba zaidi ya watu 1000.
Shika sasa na mkono yako moja.
Shika na mkono yako.
Kijana akashangaa.
Kijana akashangaa, na baba akamwambia jambo moja, ile distance yenye utakuwa, yani ukiona Mungu wako akiwa mbali sana, atakuwa mdogo sana.
Oh.
Na ukimsongelea karibu sana, utaona akiwa mkubwa sana. So kumaanisha kuna shida zingine ndani ya maisha yako, ukiziona kuwa ni kubwa sana, hizo shida zitakumaliza. Lakini ukiona Mungu wako akiwa mkubwa kwa hiyo shida yako, hiyo shida hakuna shida hapo. Na ndio maana hapo unaona watu wengi wanaona kwamba Ukristo ni mgumu, ama shida zikija kwake anaona hizi shida hakika hizi zitanimaliza.
Hizi zitanimesa hizi.
So akamwambia ukimsongelea Mungu sana utamwona akiwa mkubwa sana, na ukienda mbali na yeye utamwona akiwa mdogo sana. Na ndio kuna mahali Bible inatuambia mambo ya nyakati, inatuambia ukienda mbali na Mungu na yeye anafanya nini? Ataenda mbali na wewe.
Mbali na wewe.
Ukimsongelea atakusongelea.
Na atasonga karibu.
Unaona? So wakati mwingine ni ufunuo watu wanakosa.
Unajua unanikumbusha tu mchungaji, wakati unasema mambo kama nafurahia sana. Kulikuwa na wakati mwingine wale wanafunzi wa Yesu walitembea na Yesu paka wakati wanajaribu kujificha, wakati walishika Yesu, kuna mwingine akajaribu kusema ati anatembea anatoroka. Akasema, unaona huyu anatembea kama Yesu mwenyewe. Kwa hivyo ukiwa karibu na Mungu pia Mungu ana, yani huo uwepo inakuwa karibu na wewe.
Ukiwa karibu na Mungu, hata maongeo yako,
Yani mtu anaona tu huyu ni mtu wa Mungu.
huyu hata kama hajatuambia huyu ni pastor,
Huyu hata kama anasema yeye ni huyu ni mtu wa Mungu.
huyu ni mtu wa Mungu, kwa maana
Yani kuna kitu tu, yani mtu anaona tu iko ndani yako.
yani kuna utukufu fulani ambaye Mungu anakuwekea ndani yako. Kama we ni wa ukweli, mtu wa Mungu, ukifika mahali hata lazima mtu atakupokea. Anasema huyu naona ni mtofauti. Kwa sababu gani?
Huyu mwana Enoka huyu, usemange huyu mwana Enoka huyu.
Huyu mwana wa Enoch, kwa maana anapenda watumishi sana. Huyu
Semanga hivyo. Mimi pia nipate utukufu. Unajua wakati unakutana nao wachungaji, unakaa nao wachungaji.
Ni vizuri sana. Labda kwa maisha yako kuna miujiza mingi, wachungaji wanasema kuna miujiza mingi. Labda siku moja ukafanya muujiza fulani umefanya muujiza.
Ona mahali penye unakosea. Wewe ndio unafanya muujiza ama ni Mungu?
Oh, nimekosea tayari.
Umeshakosea tayari. Kwa maana watu wengi wakati Mungu amewasaidia kufanya kitu wanasema ni mimi.
Aha. Ni mimi. Mimi bila mimi. Bila, unajua mchungaji, unaweza sema umeniombea na nimeweza kufanikiwa, alafu unaniuliza unaleta ka kitu ama hapana, ama nifunge nifunge pato ni kidogo mpaka ninako usifunge mchungaji, ni ngapi? Ni ngapi? Leta 10,000 hapo Ama niweke lock kidogo sana.
Hapo hapo. Wakati mwingine nimeenda mlimani kuomba. Tulienda, napenda mlima wa Likuyani, Prayer Mountain. Wakati tulikuwa tukiomba huko, tulikuwa tunaomba kwa ndimi, in thanks, kwa tank, kuna mahali penye kuna tanga.
Aha.
So kuna wasichana walikuwa nje wanasikiza, hawa watu wameomba sana. Na hata sisi tunatamani hizo ndimi za Roho Mtakatifu.
Hao wasichana walikuwa wameenda kuomba ama walikuwa wameenda?
Walikuwa wameenda kuomba kwa mlimani.
Aha.
Lakini sasa wakiwa nje, unajua hapo ni mahali penye mnaisengia, mwezi ingia watu wengi. So
Wakatamani.
wakati tulitoka wakatamani kujazwa pia na nini? Na hizo ndimi. By the way, Roho Mtakatifu amepeanwa. Na Biblia inatuambia kwamba tusilewe kwa mvinyo, bali tujazwe na Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo mchungaji, nilikosea kusema muujiza ambayo umefanya ama umetenda. Labda niseme kuna wakati Mungu ameweza kutumia wewe akatenda jambo pako ukasema hakika Mungu hapa umetenda, na ukatukuza jina la Mungu.
Hakika hapo sasa umeuliza vizuri.
Nimeuliza vizuri. Unajua kurekebisha ni kuzuri kushinda kusema oh, nini. Nimeweza kurekebisha vizuri.
Kuna wakati mmoja nimekwambia tumekuwa tukifundisha kuhusu altar sana.
Altars.
Kwa maana baada ya Mungu kunisaidia nikatolewa kwa hii maagano ya familia yetu ambayo alikuwa ananifuata, nilikata.
Hiyo ulikata kabisa, hiyo niliona ulikata.
Sasa nilikuwa nimefundisha kanisani na kuna huyu mama, sitajaza jina lake.
Usitaje, sema tu huyu mama ama huyu baba.
Kuna huyu mama akaamua, akaona.
Najua naona mchungaji unaelewa hii maneno sana. Hii maswala. Unajua muda wewe umeenda hapo kusema maneno. Kumbuka tu mpenzi mtazamaji, unatufuatilia tu katika mtandao wetu tu kwa kuandika jina Dr. LJ Media. Na siku ya leo tu naye mchungaji Ian. Hiyo jina nyingine ulisema umekata kidogo. Ama endelea. Endelea mchungaji. Endelea.
So kuna huyu wakati tulimaliza kufundisha kuhusu altars kanisani, akaamua haya mambo ambayo yamefundishwa yako nyumbani.
Ilikuwa kwa kanisa. Kwa kanisa lako.
Kanisa mahali penye tuna
Kwa kanisa lako ama kanisa lako?
ni Mungu ameniweka hapo tuko.
Oh. Endelea, endelea.
Hapo ni pale watu wanafika wanasema ati utatoka kwa hii kanisa yangu. Kwani ni yako?
Chunga usitoka hapo upiko mawe. Kwa kanisa la Mungu.
La Mungu.
La Mungu,
Amana akiamua nitoe huko atanitoa, ataweka mwingine.
Atakutoa. Yeah,
So baada ya kuhubiri, kumafundisha, mimi napenda kufundisha sana. Huyu dada akaona, nilikuwa nimetumia mfano, kuna wengine wanafika mahali unapata familia, watoto wakifika class 7 wanafanya nini? Shule imeisha.
Wanaacha kusoma.
Akaniambia, pastor, ulikuwa unanizungumzia.
Haya.
Sisi wote hakuna mtu alipita nini class 7.
Class 7.
Wanafika 7, mtoto anakuwa mtukutu, anaolewa. Wanafika 7, mtoto anafika mahali anafanya nini? Shule, anasema sitaki hiyo, sitaki mambo ya shule. So akaniambia twende kwao. Na mimi kwa maana ninapenda, natamani kwamba watu wengi wafunguliwe, kwa maana hata mimi sio kwamba nilikuwa mzuri sana,
Na wewe hata hukujua unazungumzia huyu.
sikujua, kwa maana nilikuwa nahubiri, nafundisha. Akaniambia twende kwetu. Mimi nikaenda kwao.
Hayo.
Tulipanga tukaenda kwao, ni mbali, sitasema ni wapi, ni vizuri, ni mbali.
Sema tu ni mbali. Nafurahia vile unaweka maneno. Ni mbali.
Ni mbali penye unaweza tumia zaidi ya shilingi 300.
Ai, huko ni mbali.
Hapo si ni mbali.
Huko ni mbali bwana, huko ni mbali.
Na ukifika hapo tena upande pikipiki 200.
Sema tu ni mbali.
Ni mbali.
Ni mbali.
So kufika huko, wakati tumefika, dada akasema huyu ndio pasta wangu.
Huyu ndio tunahudumu na leo tumliamua Badadi tukuje nyumbani, tulete maombi nyumbani.
Tufike nyumbani.
Na nashukuru Mungu kwa maana wakati tulikaa chini tukasalamiana na baba yake, sikuwa nimewahi kumuona. So baba akafika mahali tumekaa tumezungumza, ajua tunasuliza hapa mahindi nafanyaje, ile ya introduction hapa kunaenda.
Aha. Aha. Hapa kama uone kama chai inakuja.
Chai sio ya
Angalia jikoni kama moshi inakuja. Si ilikuwa reserve, unajua moshi na unaona ama kuku kanakimbishwa hapo nje.
hiyo wachana. Lazima mnajua huwezi enda mahali
Unajua watu wa kanisa, msichana amesema watu wa kanisa wanakuja, wewe na semanga hivi mambo tu.
huwezi enda mahali uanze kuhubiri automatically mpaka ujaribu.
Mpaka maji ikuje.
Hiyo yako naye ni kali hiyo. Sio lazima maji kuje, so wachie hapo. So tuachie hapo.
Hiyo tuachie hapo.
Baada ya kukaa na baba kwa muda, najua tumeongea, so amejua wewe ni pastor nini, umetutembelea, tumefanya introduction.
Mmefanya introduction. Tunakaa na msichana yako huko town anashiriki na sisi.
So ameonelea pia wazazi wafanye nini? Pia waombewe, wafunguliwe.
Waombewe.
Nilitumia jina kama hilo. So baada ya kukaa kunyamaza sana, akasema, pastor, kabla hatujaanza kuna kitu nilikuwa nataka kuambia. Na mimi sasa nikashangaa tena ni kitu gani mzee anataka kuniambia?
Mzee anataka kupeana neno.
Anataka kupeana neno. Amini, akasema ni sawa, tunajua tulifika mahali unaweza kuzungumza na mtu ufike mahali story ifanye nini? Iishe.
Yeah.
Mutulie sasa, unaanza kuangalia.
Sasa unaanza kwa story gani ingine? Kama ni ya siasa unaleta ingi tena, mchungaji sio wa kupiga siasa.
Sasa mchungaji tena sio wazi.
Kumbe tunaenda pamoja.
So ikafika mahali mzee akaniambia, mzee anataka kuleta neno.
Mzee anataka kuleta neno.
Nami naye nikamwambia mzee, baba, nilimuita vizuri, baba tuambie.
Ama saa ingine unaweza karibisha na aseme na nawapea dakika 2. Unajua anything can happen.
By the end kwa maana tulizungumza vizuri lakini sikutarajia hiyo.
Anything can happen. Unajua nasema tangu mimi nisaliwe sijaiona mchungaji kwa hii boma. Nataka tana nimewapea. Na umeniambia mahali pa shilingi 200 na 300 na
500. Na ni mlima. So akaniambia, Pastor, kuna kitu nataka ukiombee nirudishie nini mwenyewe. Sasa nikashangaa tena ya kuombewa ndio mwenyewe arudishiwe.
Pengine anaweza kuwa aliipa gari akaipa kitu
Hata mimi sikuona kama ni kitu kikubwa. Sasa akaniambia, Pastor, niko na radi.
Ako na?
Ako na radi.
Oh.
Alipewa radi ya kumchunga maisha yake. Aliniambia hivyo, ako na radi.
Pastor, niko na radi.
Kanamuuliza unasemaje? Niko na
Ukashinda ni sheng radi.
Ashaka mzee kwa anaanza kuzungumza sheng siku hizi. Aliniambia by the way kuna koti fulani alikuwa nayo. Na hiyo koti ilikuwa imekaa sana, yani haikuwa ioshwa. Alikuwa ameifa na hiyo koti angekosa kuifa. So kwa koti kwa kola huku alikuwa kuna vitu alipewa. By the way watu wanapewa. Hata kuna watu wako kanisani wako na tuvitu, lakini wacha tuwache hiyo kwanza. Sasa
Wakati umezungumza hii roho imeona.
So nashukuru Mungu kwa maana wakati kama wewe ni muombezi, mtu ambaye waja na kuona, saa zingine wakati ukiingia mahali Roho Mtakatifu anatangulia.
Unaona.
So anaanza kufanya msako, anaanza kushawishi yule mtu anaanza mwenye umepatana, anaanza kumhukumu.
Pale mwenye umepatana naye.
Kuna hii kitu hii lazima nikiseme. So mzee akatoa kitu na mimi hapo wakati alisema ni radi, nikamuuliza sasa mzee, najua kabla uweze
Ati ni radi. Kwanza alitoa tu haraka. Kwani alikuwa tu na hiyo.
hakutoa haraka, ilikuwa imeshonelewa kwa kola huku.
Alienda radi.
Ni kitu ameshonelewa, aliambiwa hii hautaangaliwa na macho mbaya. Na ni mara ya kwanza kukutana na kitu kama hiyo. Mimi nilikuwa nasikia watu wanasema kuna
Huyu mzee alikuwa ukiangalia maisha yake ilikuwa namna gani? Ilikuwa yenye alikuwa na mali sana, mwenye watu walikuwa wanamwangalia na macho mbaya.
Hakuwa vile. Saa zingine unajua unaweza kuwa insecure tu bure. Ama unaweza kuwa unatembea mbali mtu anakuambia mzee vile nakuona hivi. Wewe maisha yako haiko mzuri. By the way, watu wengi wameingishwa uoga na wakapewa vitu ambazo zitawatesa sana maisha yao.
Uoga. Sasa inakutesa sana.
Alikuwa ameteswa sana kwa maana kwa hiyo nyumba ilikuwa na vijiti mingi wakati sasa amesema radi.
Wewe ukaanza kuona sasa.
Ikaanza
Roho ikakufunulia hapa. Hapa sasa nyoka itateremuka hapa.
Acha hiyo. Mtazamaji sijasema hiyo.
Yaani sasa kwa maono, mimi pia naona kwa maono. Ikiwa umeambiwa tu radi iko kwa kona. Sasa radi.
Akatoa vitu, ilikuwa imefungwa na karatasi, ni kitu imeshonelewa, ilikuwa imefungwa na karatasi kama layer tatu. So karatasi ya kwanza nikamwambia kabla hauja akata ameifungua, nikasikia ndani yangu sasa hapa leo Mungu usiponisaidia. Hapa leo usiponisaidia.
Yeye alishika na mkono ama alikwambia wewe toa?
Si ameshika.
Weka pale.
Akamwambia weka hapo kwa weka hapo kwa meza. Akamwambia sasa kabla hiyo mambo yote wacha tuombe.
Weka radi kwa meza.
Wacha tuombe.
Radi iko kwa meza.
Radi iko kwa meza.
Wenye ulikuwa nao walisikia?
Hatukuwa na, tulikuwa tumebaki na mzee peke yake, tuko wawili. Ni Mungu alisababisha wenye tulikuja nao wakakuwa na shughuli zao huko nje kuangalia angalia maeneo. Nikashtukia niko mimi na mzee.
Mko wawili. Haya.
Nikasema sasa hapa.
Haya, hukuita kujeni radi.
Sasa zingine lazima ukuwe na wisdom. Kwa maana unaweza ita hao watu usitukie umetoka mbio. Bado washirika watakuamini. Asema hiyo maneno umeenda. So nikaambia mzee, nikasikia tu sauti naambia, ndio nakwambia ni vizuri wakati mwingi kusikiza Mungu. Nikamwambia mzee, hii kitu Hata sikuita.
Hii radi.
Ambia hii hatutaiombea.
Hey.
Hatutaomba atuturudishie mwenyewe. Hii tutaichoma. Aliambia pastor, nilikuwa nataka tu fanye nini? Uombee.
Ombea radi.
Ombea vitu za wenyewe nifanye nini?
Nirudi.
Nirudishe. Na mimi hapa namwambia tunachoma hizi. Naambia pastor, uko na uhakika?
Mchungaji, sema tu ukweli, usitufiche hapa. Usitufiche hapa kwa vile sisi tunapenda kusema ukweli. Ndani ya roho ulikuwa unaona utachoma hiyo vitu, hiyo radi ilipukia hapa, ama ulikuwa unatisha tu mzee tutachoma?
Lazima utaingiwa na uoga.
Radi.
Niliingiwa na uoga.
Radi.
Lakini nilijiconfort ndani yangu. Unajua saa zingine unaweza kuwa na uoga, yenye hata unaweza toka mbio lakini unasikia sauti nakwambia hapa. Niliambia Mungu, by the way ni vizuri kumtegemea Mungu. Kwa maana nilimwambia Mungu hapa bado utajidhihirisha.
Hapa Mungu usipojidhihirisha hapa.
Hasa mimi kuishi.
Mimi kuisha. Familia yako ukaona familia. Wewe uliona vitu mingi sana. Wewe uliona.
Amana hata kama ni wewe ukiambia.
Kama ni mimi, unajua mimi si mchungaji. Kama mimi radi. Radi.
So baada ya hiyo muda tukafungua ile kitu ilikuwa imefungwa kwa makaratasi mingi sana. Karatasi ya kwanza tukafungua ilikuwa na nyasi. Nyasi zimefungwa fungwa tu pamoja. Zimefungwa na hiyo ilikuwa nyasi kubwa. Kufungua karatasi ya pili ilikuwa ni nyasi sasa ndogo. Kuna nyasi nyingine inamea kwa nyasi na kuwa refu. So ya pili ilikuwa ni ndogo. So hiyo nyasi baada ya kufungua kufika ndani karatasi ya mwisho ndio nilipata mfupa mwingine sijawahi ona.
Mfupa.
Mfupa. Sielewi hata siwezi kuelezea inakaaje. Inakaa kama pyramid.
Wewe ndio ulikuwa unafungua pole pole na wale wengine wako tu nje pata hawajaingia.
Sasa hapo nikianza kufungua tulikuwa tumeshaomba, namwambia mzee hii tutafanya nini?
Tunachoma.
Hii tunachoma. Nikapeleka hapo nje nikamwambia leta mafuta.
Ukachoma.
Lete masagari, ilikuwa imekauka kauka, masagari mnaielewa. Hiyo ni lugha yetu ya huko. So nikafungua hizo, nikafanya nini? Nikachoma, tukashangilia Mungu.
Wakati sasa unachoma wenzako wamekuja sasa hapo.
Washakuja, tumechoma, tumeshukuru Mungu. Sasa nawaambia Mungu hapa ameshatenda. Baada ya siku 3 kutoka huko, tukatoka.
Mkatoka.
Mzee siku nyingine akaoteshwa ndoto kwamba ametembelewa na mke, tuna sio mke wake. Katika ndoto, baada ya kumaliza, mzee akapigwa na stroke, side moja ya mwili ikaenda.
Haya.
Sasa mama anafika usiku anamwambia mzee. Mzee anamwambia sisikii mkono yangu.
Haya.
Sasa yeye akashangaa, usikii mkono wako unaongea vitu gani? Huyo mzee alikuwa ameparalyze tu hivyo. Sasa simu ni wapi? Kesho yake baada ya kuona mzee amuki, pastor, yule mzee mwenye uliombea hatembei, ulichoma radi yake.
Ulichoma radi yake, Hatembei.
Kumbe mzee wakati tunachoma, yeye alikuwa na shauku.
Oh.
Hakuamini kwamba hizi vitu zinaweza isha. So na mganga mwenye alikuwa amempea vitu alikuwa distance kama 100 meters. Umechoma vitu yake. Huyo pastor utashangaa na yeye. So wakati nilipigiwa simu kwamba mtu nini? Ile vitu ambayo tulichoma mzee afanye nini?
Hatembei. Haya.
Walipiga siku ya kwanza.
Haya.
Niliassume ni kama sikusikia maneno vizuri. Siku ya pili, pastor, kujeni nyumbani, msafanye nini?
Pastor hana transport. Wewe unasikia umeomba umechoma radi ya wenyewe, msatembei.
Msatembei. Kujeni nyumbani, pastor.
Siko. Nilienda leave. Hey, ukawa busy.
Sasa nikashangaa hapa nilichoma vitu ya wenyewe. Na hizo vitu zimefanya nini?
Zimelipuka.
Zimelipuka kwa mzee. Hata wewe ungefanyaje? Mimi nilisikia bado sauti inaniambia niombe.
Si uende. Wewe mchungaji.
Ilichukua siku ngapi kuomba kama wanapika? 3.
Kama wanapika simu.
Walikuwa wamempeleka rifaro wakaambiwa huyu sio mgonjwa. Hiyo mambo mnaweza malizia nyumbani. Hasa kusikia mambo hivyo.
Mchungaji, hii ni ya mchungaji. Hii ni ya mwenye alisababisha. Na watoto anasema baba alikuwa mzuri, huyo msichana akasema niliowapeleka nyumbani mkaombea baba.
Labda ni ile hakusema, lakini ndani yake labda anasema.
Hiyo hata unajijazia tu kama ni wewe.
Hiyo unajijazia kama mchungaji. Hapa umeenda kuharibu ngome za wenyewe. Ngome zimefanya nini?
Zimelipuka.
Zimelipuka kwa mwingine. So nashukuru Mungu kwa maana tulipanga.
Siku ya kwanza hukwenda, ya pili hukwenda,
Sikuamini kama hiyo mambo ilitendeka hiyo.
Ya tatu wanamzungusha kwa hospitali imeshindikana.
Hospitali imeshindikana. Hata wakambeba kwa pikipiki, exhaust ikachoma mguu mpaka ikaingia ndani. Mzee afanye nini?
Asikii.
Asikii uchungu. Kufika wakati wanashuka ndio wanaona exhaust imefanya nini? Imekwama kwa mguu.
Oh.
Sasa kufika huko, kuna siku tulipanga tukaenda. Mimi kufika huko nilishtuka. Wacha nikwambie ukweli, nilifika kama nimeshtuka kwa maana mzee alikuwa akienda haja ndoo kama baada ya 1 minute.
Kwani wewe ulikuwa umekuwa kama Yesu, wanakuita uendi siku 3.
Hiyo ndio nilifunguliwa tu kwenda. Ikapatikana.
Mkaamua sasa kwenda baada ya siku kama 3.
3 tukaenda. Nikamwambia sasa tunakuja.
Ukaenda na wenzako?
Kaenda na wenzako.
Kama ni kiboko kutetee. Hiyo ulienda hapo kama umejiami. Hata ungeenda na polisi.
Kuna ndugu tulienda naye pia ni muombezi. Hata wachungaji ambayo wananitazama pia mkienda huduma kama hizi, enda na watu waombezi.
Watu wenye wako serious.
Watu ambao wamemaanisha katika Ukristo wao.
Sio kwenda tu na mtu hivi hivi.
Nasema na mtu hivi hivi ukifika huko atoke mbio.
Ukienda kama na mwana weno.
Utabaki.
Takuta ameshika kamera yako kwa barabara huko kwa. Anaanza sikia radi.
Imelipuka. Imelipuka. Kufika huko Tukaenda.
Mkaenda.
Kaanza maombi. Nikaambia hawa watu sasa ni kuomba. Hata wasichana wa mzee walikuwa huko, kwa maana walikuwa wametangulia. Waenda waone nini kilitendekea baba.
Jipeni imani.
Jipeni imani. Ambia sasa imefika. Leo mpaka tutamuona Mungu. Mungu atajidhihirisha hapa. Nikiongea hivyo ndani yangu nasikia sauti inaniambia nasipo.
Nilikwambia kuna sauti mbili.
Ingine nakwambia na asipoamka.
Na wanaambia kwa imani, kwa sauti. Lakini nasikia ndani yangu inaniambia na asipo.
Haya.
Lakini nikaamini, nikasema leo ni wakati wa Mungu ajidhihirishe. Leo Mungu atashuka hapa na atende mambo makubwa. Sijawahi kutana na kitu kama kile. So nasikia ndani yangu kuna sauti mbili zinapigana.
Zinasema.
Zinapigana.
Na hii ya pili ninasema ukweli. Na asipoamka. Hii yenye uko sure asipoamka kwanza tayari aamuki.
Aamuki.
Ingine hiyo inasikitisha.
Na asipo.
Sasa ingine nakwambia ataamuka. Na asipoamka hapa rungu mtapata.
So nikawaambia hakuna mtu kuangalia.
Funga macho.
Watu waombe wakuwe serious.
Na maombi.
Maombi serious.
Tunaenda mbele zake Mungu. Kuomba. Wewe pia ukafunga macho.
Unaomba kidogo na unachungulia kama ameamka bado.
Ukaomba.
Tuliomba zaidi ya 1 hour. Kama tunaomba tu. Nikashika mzee mkono kumuinua, baada ya kufanya nini?
Anarudi pale.
Anarudi. Nikasikia kuna wenye wamefungua macho, naambia ukifungua macho hii vitu zinazotoka hapa sikuingie.
Wewe.
Omba. So watu wakaomba. Si hata nilikuwa nawadanganya. Saa zingine maroho yanaweza tafuta weak target. Wakiona huyu ana imani anatoka kwa huyo mzee, wanafanya nini?
Na kuingia kwako.
Yanaingia ndani yao. Na ndio maana nakwambia wakati mwingi ni vizuri uende na watu waombezi. Tuliomba ikielekea kama 1 hour 20 minutes, nikainua tena mzee. Kumwachilia akasimama kidogo akaanguka. Hujawahi ona moto wa Mungu. Nilisikia imani nyingine imeinuka ndani yangu. Kasema sasa Mungu si umetenda. Nikaanza kuambia watu piga makofi mkishangilia kwa maana Mungu amefanya nini?
Ametenda.
Ametenda. Nikashika mzee mkono, kusongesha mguu ya kwanza, anafurutia akakanyaga. Ya pili akafurutia akakanyaga. Nikwambie watu walishangilia mahali pale. Wacha nimalize hiyo story kwa fupi. Mzee alitoka mahali pale baada ya kumaliza maombi, akaenda kujisaidia mwenyewe.
Amen.
Nakwambia watu sielewi vile walifanyanga dazezo ama sielewi vile crusade ilifanyika. Crusade ama vile watu walijuliana, waliambiwa kuna mzee amefanya nini. Kwa maana walikuwa wanajua mzee alipigwa na stroke, atembei.
Kuisha maneno yake.
Kuisha mambo yake.
Wanangoja firimbi.
Nakwambia watu walitoka kwa hiyo village, washosho nini, watu wengi wakakuja nini kwa mkutano, kuja kuangalia ni nini kimetendeka. Watu walikuja na shida zao, wengine wanasema, wengine wanasema, tukakuwa na evangelism ya haraka. Wale ambao walikuwa wagonjwa wanasema, pastor, hata mtu fulani ako mgonjwa, anamwambia apokee uponyaji penye yako.
Ako mwingine huko.
So nakwambia wakati mwingine ukimwamini Mungu atende, akishatenda jambo lingine unakuwa na imani kwamba atatendea wale watu. Hapo mahali tuliamusha revival. Mpaka saa hizi vitu tunaongea watu wanaomba. Na makosa moja ambayo walifanya, kuna wakati nilienda kuwatembelea nione wanaendeleaje. Mwingine akaanza kuniambia, unajua mimi hata siombingi sana, naomba kwa Mungu wa Pastor Masese. Amen. Na anafunikwa. Nikaundua hapa huyu mtu anataka kunimaliza. Nataka kuambia we mchungaji ambaye Mungu amekusaidia kufanya mambo, amekusaidia tu ni neema. Usiwahi jipiga kifua. Rudisha utukufu kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. So nikawaambia sio mimi, nyinyi mnataka kuniua. Ni Yesu alifanya. Na ukiomba, omba kwa jina la Yesu Kristo na Mungu atakutendea.
Watu wanakosea wakaanza kusema, hata wenye mlikuwa nao akasema, hey, wacha tuombe kwa Mungu wa Masese.
Wale ambao nilikuwa nao automatically nilikuwa nimewafundisha, lakini sasa wale wa huko ndio walianza kuona, ai, haya mambo yanatendekaje hivi?
Wow, ulikuwa umewafunza.
Lakini nashukuru Mungu tuliwafundisha. Na hakika Mungu ametutetea. Hiyo ndio jambo nakwambia.
Labda wewe ulikuwa unaona tu ukituelezea nini kilikuwa kinakuchochea kusema usiende wakati walikuwa na kuhitaji mara ya kwanza? Nini ilikuwa inafanya? Ni imani ilikuwa chini ama nini ilikuwa inafanya?
Sio imani ilikuwa chini. Saa zingine ni vizuri uongoje mwongozo wa Mungu. Kuna watu wengi unaweza kujipeleka. Na kuna territorial spirit. Oh, sorry kwa kutumia Kiingereza uliniambia Kuna maroho za anga, kila anga liko na maroho zake.
Tumia tu. Mm.
Na kama hauko strong kwa maombi, ni rahisi sana ushindwe.
Oh,
Si ati Mungu wako hawezi, lakini inaweza kuwa umechukua, haujakuwa na time mbele za Mungu.
Mm. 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 Yani kama wale kuna wale wakina wafuasi wa Mungu, wale wanafunzi wa Yesu walikuwa wanaombea mademon asiwasikii, asiwasikii, asiwasikii.
Asiwaziki.
Yesu akakuja anatamka mpaka na kwani wewe umefanya nini?
Kwani wewe? Na sisi tumeomba asitoke, asituti,
Mpaka pepo tumeomba, tumekesha hapa, huyu hao watu simuondokee huyu mtu hazitoki.
asitoki.
Kwa hivyo unasema
Na Yesu akawaambia nini? Kuna mapepo zingine asiwezi kuwatoka watu hadi kuwe na kufunga na nini na kuomba.
Mm, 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 mm,
Kumaanisha misingi ya hiyo mapepo imekita sana. So kama mtu ako weak ni rahisi sana hata simmalize. So si ati nilikuwa naogopa. Ni vizuri saa zingine kusikiza Mungu anakuongoza aje, anasema nini kuhusu hili.
mm, mm. Kusikiza kwanza anasema nini. Mm,
Leo hii siwezi toka hapa nje niende niwekelee mwenda wazimu mkono, kwa maana ni Mungu amelitendea.
mm, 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 mm,
Huwezi jua hiyo misingi ni kiwango gani.
mm, mm,
Kama Mungu hajakuzungumzia, saa zingine hawa watu, yes, Mungu anaweza kutumia kutenda miujiza, lakini kama hujasikia sauti ya Mungu usijaribu.
mm, mm, mm. Usijaribu. Mm?
Usijiongoze useme sasa mimi niko fire fire, niko na moto, nimesoma neno.
Mm. Mm.
Na mengine unaweza stukia umeenda.
Eh?
Kuna mwingine siwezi sema jina.
Mm. China nayo vizuri usemi.
Siwezi sema jina.
Mm. Mm.
Ni pastor, alikuwa pastor mzuri.
Mm.
Akaenda mahali alikuwa anajua mama fulani ni mchawi.
Haya.
Akaenda akamwambia, we mama, leo hii hautaamuka.
Mm. Eh?
Utahangaisha watu katika village. Na mchawi akamwambia, wacha tuone nani ataamuka.
Eh?
Ukiambiwa hivyo, yeye labda alienda kwa msukumo wake.
Mm. Mm.
Huyo baada ya muda, huyo pastor alikuwa mgonjwa na ugonjwa wenyewe ifanye nini?
Mm.
Haieleweki.
Mm.
Akaletwa hapa Rifaro.
Mm.
Wakati wamemtibu, ile siku ya kutolewa, mke wake alikuwa kuja mpokee.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo siku ambayo alikuwa tolewa, alihubiria watu huko hospitali, akawaambia sasa ngoja nipumzike kidogo, nikingoja nini?
Mm.
Mke wangu akuje.
Mm.
Alipumzika kama amepumzika hivyo. Hiyo ilikuwa mwisho wake. Kwa sababu gani? Alichallenge nguvu ambazo labda kwa uwezo wake hakukuwa na hiyo neema ya kusingoa. So wakati mwingine usio vizuri ukimbilie vitu. Kuna watu wengi wamechukua maroho za wengine kwa sababu gani?
Mm.
Hawajasikiza na hawajajiandaa kimaombi.
Sauti ya Mungu. Mm.
So huyo pasta hayupo.
Usikiza sauti. Mm. Usikize kwanza sauti ya Mungu anasema nini.
Usikize anasema nini, kwa maana yeye ndio mwenye huduma hii kazi.
Mm. Mm.
Anasema yeye ndiye ameanzisha kazi nzuri ndani yetu.
Kwa hivyo kuna uwezekano nikuje nikwambie uniombee, lakini kama Mungu achanena, usikuwe haraka kuniambia Mungu amesema.
Sio vizuri hata kuwekelea mkono.
Mm.
Mimi siwezi kuwekelea mkono, kwa maana kuna nguvu in laying of hands.
Mm. Mm. Mpaka Mungu mm. Mm.
Hata washirika wangu nawaambia usikubali mtu yeyote kuwekelea mkono, hata kama unasikia ako na nguvu kiasi gani.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani? Wakati unawekelewa mkono, yule ambaye anakuwekelea mkono, kile kitu ambacho ako nacho ndiye atakupea. Sasa niambie, kama mtu ni mganga.
Ongea na mtazamaji wetu moja kwa moja, labda asiseme mwana Enoch alikuwa anakatazia hata wasiwekelewe nini.
Wacha nikwambie, mshirika yote ambao unamjua Mungu, ambao unamtambua huyu Yesu, sio kila mtu atakuwekea mkono.
Mm.
Watu wengine wanaweza kuwa wamebeba maroho labda ya waasherati, akuwekelea mkono, hayo roho ya waasherati inafanya nini? Inaingia ndani yako. Na we sio mwasherati, lakini unashtukia uasherati umefanya nini?
Mm. Mm. Mm.
Umeanza umeingia ndani yako.
Mm. Mm.
Unaanza kusumbuliwa na maroho yenye ufanye nini?
Mm.
Hauielewi. So mchungaji ambaye anakulea ndio peke yake, kama umemwamini anaweza kuwekelea mkono. Na sio kila mahali utatoa sadaka zako.
Mm.
Unajua watu wengi wamekosea.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mahali pengine unaweza toa sadaka na umejihusisha. Unajua sadaka sio sadaka tu.
Mm. Mm.
Wakati unatoa kumaanisha umeshirikisha pesa yako kwa yale madhabahu.
Mm.
Na kama ni madhabahu ya kuzimu,
Wewe utakuwa mwenda wazimu.
sio wewe utakuwa mwenda wazimu, pesa yako Hautaiona pesa yako. Shusha peana pesa. So hiyo pesa ndio itazungumziwa. Kuna nguvu kwa nini? Kwa maneno. Kuna nguvu on laying of hands. Mikono ukiwekelewa ni vizuri ukuwe mwerevu.
Wakati wako mwingi mchungaji huo unafanya nini?
Wakati wangu mwingi mimi huwa na spend sana kuomba na kusoma neno. Huwa napenda kuomba sana kwa lugha.
Wachungaji huwa wanafanyaje, wanabadilisha sauti?
Sauti kubadilishaje?
Yaani sauti ya mchungaji unakuta ni tofauti na ya watu wengine. Hii sauti ni ya mchungaji.
Sasa tangu tuanze kuongea na wewe, hii sauti si umeongea sana. Ni ile tu ni kuongea sana na watu. Si hati sauti kubadilisha.
Si ati wanabadilishanga.
Uongee tu sauti yako.
Kuna, yani kuna vile unaweza taka ubadilishe inakuwa ikuwa sauti sasa ndio watu wajue huyu ni mchungaji ama inatakana pia inakuja tu automatic.
Hiyo ni sure up. Omba, kuna watu wanafundisha na sauti yao bado ziko. Ni ile huku niandalia kandimu hapa wewe sauti. Sasa zingine ni kuongea sana ndio unapata sauti inaenda, lakini hakuna kubadilisha sauti ati wewe ni pastor uanze kuongea kuna hii kuna hii, hapana. Kila mtu ameitwa na neema tofauti tofauti.
Labda naweza sema wachungaji kwa umri wako wewe uchakuwa kama wale wachungaji wale wengine. Labda ni wachungaji, mchungaji kama yupi ambaye umeona unatamani siku moja wewe pia ukue kama yeye?
Kuna wachungaji wengi ambao nimewatazama kwa televisheni. Kuna mchungaji William Kimani. Ni mtu ambaye ameraise watu na anafundisha watu kweli. Kuna huyu Harrison Ng'ang'a amefundisha neno. Na mi huwa natamani, huwa natazama sana mafundisho yake. Kwa maana wakati utaweka watu kwa misingi ya neno, hao watu kupotea sio rahisi. Haitakuwa rahisi kupotea kwao. Kama utaambia watu, yes, Mungu anabariki mtu akitoa, si ndio? Hiyo ndio Bible vile inasema. Lakini kama hautafundisha hao watu wajue neno, atabariki kwa misingi gani? Wanaweza enda mahali waambiwe toa 100,000 utapokea 200,000. Hiyo sio misingi ya Mungu. Kuna watu wametwist neno la Mungu kidogo ili kwamba wajinufaishe wao wenyewe. So kitu ambaye nafurahia sana hawa ambaye nimewaambia wawili, kuna wengine kama wa JCC, huyu wa Pastor Lai, wanafundisha sana. Na mafundisho kama haya yakikita ndani yako, hautakuwa mtu wa utofauti. Unajua kuna utofauti ambaye inakuwa ndani ya watumishi ama ndani ya mtu. Kuna ukiongezewa extra, kuna watu wote ni ordinary. Lakini kuna wengine wako na extra. So wataitwa nini? Extraordinary. Wako na neema ya utofauti. Ni baada ya kufanya nini? Ya kushinda kwa mafundisho na baada ya kujitoa kwa Mungu, na Mungu anawafanya kuwa vessels ambazo ni za utukufu wake. Vessels za dhahabu kwake. Na kuna wale watu ambaye Mungu anaweza kuwa trust na huduma ya uponyaji ama utendaji wa miujiza wa ajabu, na kuna wengine hawezi kuwa trust nayo. Hiyo ndio tofauti. The more you give yourself to God, the more he give back to you. So ndio Bible inasema kwamba yani kila kitu ambacho mtu atapanda atafanya nini? Hicho ndicho atakachovuna.
Atavuna.
So ukipanda sana maombi, utavuna signs and wonders za Mungu.
Mchungaji, labda siku moja ukaweza kuombea mtu na akakwambia umeniombea pia, nilikuwa nahitaji pia na mafuta kidogo. Umeipatana na jambo kama hilo ama?
Mafuta sisi kwanza anointing oil ni mzuri. Lakini watu wamefanya anointing oil kuwa Mungu. Niko na ushuhuda mingi nile siwezi sema kwa sababu ya wakati. Ingine nitasema wakati mwingine. Kuna mmoja tulimuombea mpaka alikuwa amefika level amekunyishwa anointing. Ikachanganyishwa na chumvi, akaambiwa fanya nini? Kunywa. Hiyo ni kufanya anointing kuwa Mungu wako. Anointing ni mzuri lakini imekuwa misused. Kuna watu wengi, siwezi sema taja hapa watu.
Ndio.
Kuna wengi ambao wameuza anointing oil. Mama hana hata shilingi ya mtu. Amekuja kwako anataka msaada. Wewe unamwambia hii anointing oil ni 5000, atatoa wapi? Wengine wameingia kwa madeni kwa sababu ya kitu kama hiyo. The Bible inasema kwamba tumepewa bure. Tufanye nini? Tupeane bure.
Hii anointing mi kwa kanisa sipendi kutumia mpaka wakati nikisikia leo bado nakurudia, nikisikia sauti tumia anointing nitaitumia.
Sasa ni wakati hiyo sauti wakati inakwambia, oh, kuna wakati session fulani ambazo zinaweza tumika.
Kuna session zingine tunaweza tumia anointing oil. Kama kuvunja altars, unaweza tumia anointing oil kulingana vile Mungu atafanya nini, atakuongoza ama atakuambia ufanye.
Atakuamuru.
Na akikuamuru ufanye, fanya. Kwa maana ni maagizo yake. Lakini anointing oil, hii mambo ya kununua anointing oil, kuna wengine wameuziwa stika. Kuna mahali pengine unaenda unapata kuna stika kwa mlango, unaambiwa hii ndio itakuchunga. Tangu lini? Watu yani, the Bible inasema watu wangu wameangamia kwa sababu ya nini?
Kukosa maarifa.
Kukosa maarifa. Na haya maarifa yanapatikana baada ya kusoma neno la Mungu. Kama hauna neno ndani yako ni rahisi sana kuelekwa vile unaenda. Kuna mahali nimesahau first, Bible inatuambia kwamba tusiyumbishwe yumbishwe. Kuna watu wanayumbishwa na kila upepo, kila upepo wa doctrine. Doctrine ni mafundisho. Kuna watu wanaweza kaa chini waunde mafundisho yako. Unapata wakija waseme sasa leo tutaenda hivi, unapata umeenda, tutaenda hivi, utaenda. Kwa maana misingi yako ni finyu ama ni ndogo katika neno la Mungu. Wakati umekolea kwa neno la Mungu, kuna kitu mtu atakwambia usikie hii, this is not right. Baada ya kufanya nini? Kusoma neno. So neno la Mungu alitakikani mapasta peke yake wasome, hata washirika mimi nimewafundisha washinde kwa hilo neno. Kuna wakati niliuliza, hata waja wanikuulize. Leo hii Mungu akija aseme qualification ya kuingia mbinguni, useme verses 5 zenye unajua off utaingia?
Hapo niko nje. Hapo naambia tano yote.
5 tu peke yake unajua.
Ati peke yake? 5 yote.
So ona shetani alimshindaje Yesu? Yani Yesu alimshindaje shetani? Alimwambia imeandikwa. Na kama na shetani akamwambia pia imeandikwa.
Imeandikwa.
So the devil knows well the Bible.
Kwa hivyo shetani anajua Bible.
Anaielewa.
Maandishi penye iko. Ndio maana tunaenda kulala na Bible hapa, ati nitasoma kwa kitanda, unalala.
Anaielewa. Umelala.
Unaangalia bas, unalala.
Lakini Afro Cinema unaweza watch how many hours?
Hiyo bwana unakondoa macho hata paka maji uweke kwa pesheni ukanyakie uone vizuri.
Uone vile neno.
Kwa hivyo unasema shetani anajua mbinu.
Anajua mbinu. Anaweza zuia sana watu wasijue neno. Na ndio naona makanisani mwetu praise and worship, watu wakiimba wakichangamuka, watu wako. Watu hakuna mtu anaweza zinzia. Wacha neno likaribishwe. Watu wote unapata mwingine mtoto ameanza kulia, amefanya nini? Ameenda nje.
Anaenda nje.
Kwa maana the devil hataki ujue neno. Kwa maana the Bible inatuambia Revelation kwamba walimshinda shetani kwa ushuhuda wa vinywa vyao na damu ya nini? Ya mwana kondoo.
Kwa hivyo unasema kuna wachungaji ambao unaona tabia zao vile wanaendesha neno, unafurahia sana, unatamani hata we pia uwe kama wao.
Hata sio kuwa kama hao.
Waweze kuwika.
Yani hao misingi yao. Kwa maana usitamani wewe mtu kama fulani, mtu kama fulani, kwa maana wewe ni original mwana wa Enoch. Hakuna mtu mwingine kama wewe. You are unique. Na mimi mara mingi
Na nisipate mtu mwingine anakuwa kama mimi.
Kila mtu ameitwa kwa njia yake special.
Kwa njia yake.
Usiwahi tamani kuwa kama mtu fulani.
Kwa njia yake. Lakini
Tamani uwe kama wewe, lakini waige, kwa maana wanamuiga Yesu. Lakini ambia Mungu, sasa mimi sitaki nitumike kama mtu fulani. Nataka huduma yangu iwe ya kipekee. Kila mtu ameitwa tofauti, na anointing ambaye tunabeba ni tofauti.
Tofauti.
Na vizuri tutumike kwa njia ambaye Mungu amefanya nini? Ametuita. Kama Mungu amekuita na amekupea neema ya utendaji miujiza, tumia hiyo neema. Usianze kuambia watu Mungu amesema na hajasema. Kwa maana watu wengi wamekosa. Anasema Mungu amesema mwana wa Enoch, kwa sababu nimekuwa kwa studio nasikia Mungu anasema niwaachilie ka kitu kidogo hapo. Kwa sababu tumeongea na wewe, labda umeniamini, ni rahisi sana unipe. Lakini baada ya kunipea pesa yako inafanya nini?
Inapotea.
Inaipotea. Umechingisha kwa altar ambayo haujasikiza inatoka wapi.
Hiyo si sauti ya Mungu, yani.
So ni vizuri.
Kwa hivyo mwenye kupeana atafanya namna gani ndio aweze kujua huyu mtumishi ni sauti ya Mungu?
Sasa neno la Mungu mahali hata jambo ambaye naweza uliza. Kuna mahali Bible inatuambia kwamba tusiamini kila roho. Lakini kwanza tuzijaribu kama zinatoka kwa Mungu ama zinatoka kwa shetani. Kwa maana nyakati zetu za mwisho kuna manabii wengi watatokea na sasa wapo. So utajaribuje hii roho ni ya shetani na hii sio ya shetani kama una roho wa Mungu?
Hiyo ni ukweli kabisa. Ni vizuri sana. Kumbuka tu mpenzi mtazamaji, siku ya leo nimeweza kupatika tu kuwa na mchungaji Ian Masese. Ulisema ni Ian Masese?
Ian Masese wa Yesu.
Hiyo ni vizuri sana, jina mzuri sana. Unaona nimeweza kulishika haraka sana, na mchungaji anaweza kueleza maelezo mazuri. Unasikia hakika ushuhuda ambayo mchungaji ako nayo, na mchungaji vile anaendesha mafundisho ya Mungu. Unasikia tu na anasisitiza ya kwamba pia wachungaji ambao wanasema maneno au wanasema wanasikiza kwanza sauti ya Mungu, wasiwe tu kwa kusema ati unakimbilia mali, labda unaweza kimbia mali ukapatana na mambo mengine ambayo haitakani. Na pia kumbuka tu mchungaji, labda kando na kuhubiri, nini ingine unaweza kuwa unafanya?
Oh, kando na kuhubiri, yani unajua mimi ni mcheza kinanda. Kuna wakati nilifika hata kanisani. Unapata vijana ambao wanacheza keyboard wako na kiburi sana. Sielewi kwa nini vijana wote wanacheza keyboard wanakuwa wamenyoa box. Enda fanye uchunguzi mimi nifanye.
Na wewe huku umenyoa box.
Hakuna. Ni kuna karo fulani ambaye labda kanatembea kwa hawa watu. Kwa maana once amenyoa box hivi, huyo mtu mwambii. Kuna wengi unapata anaamua leo sitaenda kanisa nione watafanyaje.
Watafanya nini?
So nimekupea suluhisho. Kuna suluhisho ambayo niliona nipeane. Mi kwa maana nimecheza keyboard kwa muda mrefu, nimeielewa vizuri. Nimetamani sana nifungue shule, lakini naye finances kidogo kidogo inakuwa ni shida.
Ndio hapo unaelekea, ndio unaelekea.
Na music school mingi ambayo nimeona wanalipisha pesa mingi sana.
Unaelekea hapo.
So mi niliamua kujitolea kwa ile neema ambayo Mungu amenipea. Nimefungua YouTube channel ya kufundisha piano.
E P P P
P P. Ya kufundisha piano.
Hiyo kitu Hata mimi ni pesa ngapi kuingia kwa hiyo shule?
Bure. Kitu ambao unahitaji ni kufinya subscription button ili kwamba tukitoa video zingine mpya zitaingia kwako. Unaweza download ujifundishe nayo Ukiwa nyumbani, hata ukiwa kwa gari, ukiwa wapi unaweza soma.
Nikiwa tu nyumbani. Nifanye aje basi? Nifanye aje sasa?
So utaenda kwa YouTube mahali pa search button, ukifinya mahali pale type jina piano. Piano. Sorry kwa hiyo Kiingereza. Piano Academy.
Piano Academy
with Pastor Ian. Simesha ni jina langu.
Italeta nini?
With Pastor Ian itakuletea picha yangu. Video ya kwanza nimeiweka picha yangu.
Na umeona, utaona sura hii. Unajua kuna watu wengine wanaika tu, anaweka pale sura pia atasema ati Piano Academy. Ian. Angalia sura ndio hii, umeweza kuja hapa moja kwa moja, unasema wewe mwenyewe, umeweza kutamka wewe mwenyewe vile ataandika.
Ataandika Piano Academy with Pastor Ian.
Atapata mafunzo pale.
Nafuatilia zile video.
Aweze kusubscribe ndipo wakati unaweka mafunzo ingine inamnotify.
Atazipata, inamnotify. So pia unaweza tafuta kalamu na kitabu. Kwa maana pale kwa video zile nimeweka notes. So ni vizuri, mwanafunzi mzuri ni mwenye anasoma akiandika, na ndio maana watu wakienda shule wanaenda nini? Kalamu na kitabu. Ndio maana wakisahau wanafanya nini? Kitu inaitwa revision. So ukijifundisha na ile channel nakwambia utakuwa keyboardist wa tofauti. Na iwapo kama utasaidika na hii channel na ukuwe pianist mzuri, usiwahi lipisha kwa maana hujalipishwa. Hapo ndio nimepeana warning. Kwa maana ninaona wengine hata wanaandika message kwa Facebook.
Mimi hapo siko. We, elezea mchungaji. Elezea, elezea. We auwalipishi.
Siwalipishi. Usilipishe.
Mchungaji amesema.
Na natamani vijana wengi hata kanisani penye muko, wachungaji wenzangu, jaribu kusaidia hawa vijana wengi wajue hiyo piano. Ukiwa na vijana zaidi ya 5 wanajua kucheza piano kanisani, hakuna yeyote atakayeinua kiburi, kwa maana anajua nikikosa mwingine atacheza.
Kuna mwingine, kuna mwingine.
Na huduma wa Bwana utaendelea. So Mungu awabariki sana. Ni hayo tu.
Hiyo ni vizuri sana. Labda mchungaji, kama kuna jambo ambalo umesahau, labda tu kwa kusema pia nambari ya simu, labda mtu anaweza kuwa anakosea mahali kwa kifika pale, unajua masuala na kimombo pia unaweza fika pale inasema press what, press what, press what. Tena ikileta shida anaweza kuuliza moja kwa moja.
Unaweza piga simu, niko na namba ya simu.
Uko na namba ya simu ama hiyo hauna? Peana basi. Ndio unasema.
Kanisa langu la Mungu ambaye nasimamia linaitwa Gospel to the World Faith Ministry. Niko chini ya Bishop Boniface Chivazi. Tuko na branch Maili Nne. Sasa mimi niko na branch Langas. Ukifika Panama, ukipiga kwa hiyo simu utanipata. Kwa maana nikupea direction yawezekana ukapotea, kwa maana Langas makanisa ni mengi. So nambari yangu ya simu ni 0728 436 233. Kwa mwenye anaweza sahau 0728 436 233. Ukipiga na so long as usipige usiku sana, saa 3 mwisho.
Usiku mchungaji anakuanga naomba.
Aweza kuwa kama pia unaweza kuwa umetulia kwa maana umechoka msichana mzima. Na Mungu atakubariki na muinuliwe na Yesu. Na mtamani kujazwa na Roho Mtakatifu, ndio kitu unaweza malizia. Watu watamani ujazo wa Roho Mtakatifu. Na tutaenda mbali katika jina la Yesu.
Hiyo ni vizuri sana. Mchungaji, labda unaweza kutufanyia ombi?
Wacha tuombe. Baba unatazama, funga macho yako na uamini. Hata Roho Mtakatifu anaweza kushukia mahali penye upo, na hakika utukufu wa Bwana umurudie yeye, kwa maana hana limit ya distance. Mahali penye uko ukiamini utapokea hiyo neema na utakuwa mtu wa tofauti. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya rehema zako na neema yako. Tunakuinua kwa maana umekuwa Mungu wa ajabu. Leo hii asante kwa sababu ya yule ambaye anatusikiza na yule ambaye ametutazama Jehova. Kuna mahitaji ambaye labda ako naye Jehova. Tumezungumza kuhusu madhabahu, labda kuna madhabahu yanamtesa leo hii, akamuachilie katika jina la Yesu Kristo. Natangaza moto wa Roho Mtakatifu kamshukie na maisha yake yakabadilishwe kwa jina la Yesu Kristo. Tutakaposikia Baba kwa mtandao huu, kwa channel hii ambayo imeundwa mahali hapa ya LJ Fasheba Kantai, natangaza Baba baraka zako zikashuke juu ya hii channel Jehova. Wacha wakainuliwe Bwana, wacha tusikie ushuhuda mwingi kwamba umefungua watu wengi kupitia hii channel katika jina lako takatifu. Tunatangaza mipaka ya hii channel kupanuliwa hata iende kwa nchi zingine katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa maana utamsaidia pia kuwa na channel ya Kiingereza ambaye watu ambao hawaelewi Kiswahili watapata kuipata Jehova. Asante kwa maana umetukuka na umeinuliwa. Tuhimidiwa jioni asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Ni vizuri sana mchungaji kwa maombi.
Amen.
Mchungaji, nasema ni asante sana kwa niaba tu ya watazamaji wetu, nasema ni asante sana kwa niaba ya wale ambao mtakuwa mnaandika tu maoni kwa kusema kupongeza kipindi, nasema tu ni asante sana in advance. Na kumbuka tu siku ingine nitakuwa nafanya tu pia nafasi ya kupatana na mchungaji, ndipo akaweza kutufundisha mambo ambayo umesikia. Mchungaji ako na mambo mengi sana ambayo anaweza kukufunza hata ukiwa tu pale nyumbani, na kama ni kumfuatilia kwa mtandao vile ameweza kueleza tu, utakuwa unafanya hivyo. Nambari ya simu ameweza kupeana kwa kuwasiliana naye moja kwa moja. Ufanye hivyo tu na utakuwa unabarikiwa sana sana. Na ukumbuke tu kama kawaida, nasi kutufuatilia kwa mtandao wetu tu kwa kuandika jina Dr. LJ Media na kuandika maoni yako, kupongeza kipindi, kutuma maswali. Na siku ya leo mchungaji hajajibu maswali moja kwa moja, lakini amejibu kwa style nyingine ambapo Umeweza kufurahia tu. Niko na wingi wa matumaini ya kwamba kuna swali labda nimeweza kuingisha tu pale kwa staili ingine na mchungaji ameweza kulishughulikia, na kuna mtu tu pale anasema asante sana, asante sana. Mtakuwa mnapongeza tu na mtakuwa mnafurahia. Mchungaji, tutakutafuta wakati mwingine. Ukisikia kuambia fika ndani ya studio, ufike.
Tutafika katika
Hata ukifika na wale ambao ulienda nao siku moja kuombea radi, wakuje pia tuwaone, itakuwa ni vizuri. Unajua ni vizuri watu pia wakifika tuone wale watu wenye walichoma radi.
Tutafurahia.
Unajua mtu kuchoma radi hiyo mpaka hiyo nafurahi sana.
Tutafurahia. Tutafurahia.
Nimefurahi sana kwa haya mafunzo na ambayo ni mafunzo mzuri, na tunaona tukiendelea katika njia hii ya kukaa na kupata watumishi ambao wanasisitiza tukae kwa kumtumainia Mwenyezi Mungu. Tunaona ni jambo mzuri sana. Unajua kuna watu wengi pale nje wanapotea kwa kukosa kufikiwa na maneno kama haya, maneno kama haya kuyapata, kupata wachungaji ambao wanasema ukweli. Na unaona wachungaji ambao wanaweza kufika katika mtandao wanasema ukweli, ukweli ambao labda hata kwa kanisa unaweza kuta hata mchungaji kwa kanisa haambii washiriki mambo kama haya, lakini ikifika hapa anaeleza, anasema, na unaona tunabarikiwa tu sana.
Kemi nawaambia.
Na nasema tu ni asante sana, asante sana, asante sana. Wacha niseme tu tukaweze kukoma hapo kwa leo. Nami kwa majina uniite tu Omwana wa Enoch, hautakuwa umekosea. Mungu akubariki na akutendee mema. Hata wakati mwingine.
Amen.
Amen.